Na Bwana Yesu, hujawahi acha ninyauke, ninyauke. Oh, nakupenda. Mwambie Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Nakupenda. Tuimbe wote. Nakupenda. Kupenda.
Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Wewe uishaye vilivyo vikavu Bwana,
Nakupenda.
ugeuzaye jangwa kuwa bahari Bwana, nakupenda. Yesu mnyunyizi
wangu,
oh,
nakupenda.
Wewe unyunyizaye uchumi wangu uliokauka Bwana, wewe uishaye vilivyokufa Bwana,
Nakupenda.
Ah.
Mnyunyizi wangu,
Oh.
nakupenda.
Sema nakupenda, sema nakupenda Yesu,
Penda.
Ah.
Mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Macho yako yaniangalie mimi. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Yesu Mwokozi,
Mfalme mkuu,
takatifu.
Nani kama wewe?
Nani kama
Pazie Yesu sauti yako akusikie jioni ya leo. Sisikii sauti yako mtu wa Mungu.
Nani kama
Kama wewe Yesu,
Yesu Mwokozi,
Mfalme mkuu,
Mfalme mkuu,
haleluya.
Takatifu.
Sema nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Yesu,
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, Takatifu.
Mfalme mkuu, haleluya. Sema Yesu,
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu.
Mfalme mkuu, Sema Yesu,
Yesu Mwokozi,
haleluya.
Mfalme mkuu, takatifu.
Baba, jioni hii ya leo watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika kwenye uwepo wako ili kusikia kutoka kwako.
Ninakushukuru mwaminifu kwa kuwa hakuna aliyewahi kuja kwako ukamtoa kama alivyo. Nalibariki jina lako jioni hii ya leo, kwa kuwa kwa dakika hizi chache utawahudumia watoto wako na kuyanyanyua maisha yao kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kama unamshangilia Yesu.
Hallelujah.
Nasema tena mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Kama una uhakika Mungu atafanya jambo kwako, mshangilie Yesu. Come on somebody, glorify the name of the Lord.
Amen. Amen.
Shangilie Yesu. Oh. Umshangilie tu kwa sababu mchungaji amesema mshangilie, ila unamshangilia kwa sababu umesikia habari zake.
Yes. Amen.
Sio lazima uwe umewahi kumuona.
Yes.
Biblia inasema mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alisikia tu habari zake. Hakuwahi kutendewa lolote bado. Yeye alisikia tu habari zake.
Yes.
Alisikia tu habari zake. Alisikia tu habari zake.
Amen.
Hakuguswa bado.
Amen.
Hakutendewa lolote bado.
Yes.
Alisikia tu habari zake.
Amen.
Inawezekana umezisikia kutoka kwenye Biblia, au umezisoma kutoka kwenye neno, au umesikia wengine wanazungumza.
Yes. Yes. Yes.
Inawezekana tu umesikia habari zake.
Yes.
Biblia inasema aliposikia habari zake, moyoni mwake akasema, na mimi nitakwenda, nitashika pindo la vazi lake.
Amen. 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 Amen.
Yaya, umesikia Yesu anafanyaga kazi na mtumishi wa Mungu Pastor Tony.
Amen. Yes.
Umesikia tu kwenye redio, umesikia tu kwenye matangazo, watu tu wamekuhadisia, umesikia tu habari zake, nao ukasema na mimi nitakwenda.
Yes. Yes. Yes.
Alichotakiwa kufanya yule mama sio kufanya kingine chochote, kwenda tu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenda tu.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Huhitaji kufahamiana na pastor kihivyo.
Yes.
Hakuhitaji kufahamiana na Yesu kihivyo.
Yes.
Hakuhitaji kufahamiana na Petro kihivyo.
Yes.
Hakuhitaji kujuana na Yuda.
Amen.
Hakuhitaji kujuana na Yohana.
Yes.
Alihitaji tu kusikia habari zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
Aliposikia habari zake, aliposikia habari zake, moyoni mwake akasema, na mimi nitakwenda.
Yes. Amen.
Alafu nikifika, sihitaji kujua nani ananijua.
Yes. Yes.
Sihitaji kujua mimi namjua nani.
Yes.
Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, you don't need to know who knows who.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, huhitaji kujua nani anamjua nani, au nani nafahamiana naye, au nani ananijua.
Yes. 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 Yes.
All you need to know, unachotakiwa kujua kitu kimoja tu, namjua Yesu na nimesikia habari zake.
Amen. Yes.
Namjua Yesu na ahayaha.
Amen.
Namjua Yesu na nimesikia habari zake, ya kwamba wako watu waliokuwa wanatokwa na damu, akawaponya.
Amen. Yes. Amen.
Alifufua waliokufa, akawatoa makaburini.
Amen. Amen.
Namjua Yesu na habari zake.
Amen.
Naweza nisijuane na jirani yangu, lakini namjua Yesu na habari zake.
Yes. Amen.
Naweza nisijuane na pastor anayehubiri, lakini namjua Yesu na habari zake, kwamba huwa anawatumia watumishi wake wakisema maneno yake.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeye anatokea na kufanya.
Yes.
Biblia anasema wakatoka wakaenda kote kote wakilihubiri neno lake kwa ishara na ajabu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia anasema na yeye akalithibitisha lile neno kwa ishara. Haleluya.
Amen.
Jioni hii ya leo kwa jina la Yesu atalithibitisha neno lake kwa ishara.
Amen. Pokea.
Atathibitisha ya kuwa anaponya kwa ishara ya kukuponya.
Amen. Amen.
Atathibitisha ya kuwa ananyanyua kwa ishara ya kukunyanyua.
Amen. Pokea.
Atathibitisha kwamba anafungua njia kwa ishara.
Yes.
Ai.
Pokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Marko 16 mstari wa 20 anasema wakatoka wakaenda kote kote, na mlima Uluguru walifika, na Mount Uluguru walifika, na kwa Morogoro walifika, na kwenye hoteli hii walifika.
Yes. Yes. Amen.
Biblia inasema wakaenda kote kote wakihubiri neno lake, naye akalithibitisha lile neno kwa ishara.
Yes. Amen. Amen.
Naye akalithibitisha lile neno kwa ishara.
Yes. Yes.
Naye akalithibitisha.
Amen.
Hakuliacha neno lao liondoke chini.
Yes. Yes.
Hakuliacha neno lao liwe tu kama limepigwa na upepo.
Yes.
Alithibitisha lile neno.
Amen.
Jioni hii ya leo kwa jina la Yesu, we don't have so much time.
Amen. Amen.
Hatuna muda wa kutosha.
Amen.
Ila nataka kukwambia jioni hii, sio mimi nitakayefanya, sio maneno yangu.
Yes. Yes.
Fanya.
Yes.
Yeye mwenyewe yuko humu ndani.
Amen.
Anasema walipo wawili au watatu, na mimi nipo katikati yao.
Yes. Amen.
Hatumuoni kwa macho, ila mwanaume yupo mjini.
Yes. Amen.
Hatumuoni kwa macho, ila anafanya kazi zake.
Yes. Amen.
Haleluya. Yuko mtu anapokea uponyaji pale nyuma. Yuko mtu anainuliwa saa hii. Mwili uliokuwa na kuma kwa jina la Yesu.
Yes.
Na athibitishe yeye ni mponyaji. Pokea uzima kwenye mwili wako.
Napokea.
Pokea uponyaji saa hii.
Napokea.
Pokea uzima saa hii.
Napokea.
Bwana akunyanyue.
Napokea.
Bwana akufungulie njia.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Yes.
Hallelujah.
Unapokuwa kwenye maeneo kama haya, unaitakiwa uimiliki ibada, uifanye ni ya kwako, sio ya jirani, sio ya rafiki, sio ya uliyekuja naye.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Own the service.
Yes.
Own the thing.
Yes.
Make it yours.
Yes.
Ifanye ibada hii ya kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, aliposikia habari za Yesu, hakutaka kujua nani atakuwepo kwenye msafara.
Yes. Yes.
Hakutaka kujua nani ni nani pale.
Yes.
Mlete huyo, mlete huyo. Mlete huyo. Kule nyuma mnasikia ninachokisema?
Amen.
Bwana yuko kazini anafanya kazi zake.
Amen.
Nasema Bwana yuko katikati yetu anafanya kazi zake.
Amen.
Sikia la kwako litakutoa.
Amen.
Neno linalokutoa sio la jirani yako.
Yes.
Linalokutoa ni la kwako.
Amen.
Bwana akija kuongea na wewe, haongei na jirani yako.
Yes. Amen.
Hai hai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akija mjini, anataka kumpaka mafuta Daudi.
Yes. Yes.
Haongei na Eliabu.
Yes.
Hampi taarifa baba yake. Hamwambii mtu yoyote. Biblia inasema alimtuma Samueli aende kwenye mji ambao Yese yupo, baba yake na Daudi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema alipofika kwenye ule mji akawaita wazee, akawaambia nimekuja tu kutoa sadaka.
Yes.
Ila jambo la Mungu amelificha ndani. Mungu akija mjini hawashtui watu.
Yes.
Haleluya. Sio paka itokee tangazo kwamba tarehe ya leo ndio Bwana anakunyanyua.
Yes.
Bwana ana ajenda yake.
Amen.
Ameificha mioyoni mwa watumishi wake.
Amen. Amen.
Namtafuta Daudi wa kizazi chetu.
Amen.
Namtafuta Daudi wa familia yako.
Amen.
Namtafuta mtu wa familia yako ambaye atanyanyuka kama mkombozi wa familia.
Amen. Amen. Amen.
Mwaka 2022 unyanyuke kama jibu la familia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unyanyuke kama jibu la familia.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unyanyuke kama jibu la ukoo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndugu zako watoleane mifano.
Amen.
Waseme unaona kama fulani.
Amen.
Watu wapate prayer point kwa kuiangalia maisha yako.
Yes. Yes.
Waseme Bwana, kama utanibariki,
Yes.
Yes.
nibariki kama fulani.
Amen.
Kama utaniinua, niinue kama fulani.
Yes.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana na amguse mtu jioni hii.
Napokea.
Bwana na amnyanyue mtu jioni hii.
Napokea.
Mpaka kule nyuma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana na amnyanyue mtu namna hii.
Napokea.
Mpaka kule nje kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana na amnyanyue mtu saa hii.
Napokea.
Neno hili.
Yes.
Yes. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. You know, I wish I had time. I would explore more in this thing. Ningefunua funua maandiko. But the good thing is, Biblia mimi sihitaji kuifunua ili nipate andiko.
Yes.
Imetengenezwa huku ndani.
Amen.
Yaani moyo wangu ulipo na Biblia iko hapo hapo. Wacha nikwambie habari za Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Wacha nikwambie habari za Yesu Kristo.
Yes.
Kina Petro hawakufungua ili wahubiri. Walimsema Yesu aliyemuona. Hai.
Yeah.
Unasikia ninachokisema?
Yes.
Kina Petro hawakufungua Biblia ili wamhubiri Yesu. Walimhubiri Yesu aliyemuona. Walimhubiri Yesu aliyemuona. Ukimbishia Petro, Petro atakwambia wakati anatafuta samaki, yeye alikuwepo ndani ya boti.
Yes. Yes.
Na yeye aliniambia nitweke mpaka kilindini. Haleluya. Sihitaji kufunua kumsoma, nimemuona kwa macho yangu. Unaelewa ninachokisema? Petro kwenye nyaraka zake anasema lile neno la Yesu tumemshikashika, tumemuonja, tumemuona. Daudi akawaambia marafiki zake, oya masela, onjeni na nyinyi muone ya kuwa Yesu, ya kuwa Bwana yu mwema.
Yes.
Wema wa Mungu ufunuliwe kwa mtu.
Napokea.
Wema wa Bwana ufunuliwe kwa mtu.
Napokea.
Bwana na ufunue wema wake kwenye maisha yako.
Napokea. Napokea.
Bwana ufunue wema wake.
Napokea.
Yes.
Neno wema, neno wema Kiingereza wanaita goodness, something good. Biblia anasema wakati Musa Amepanda mlimani kusali. Biblia inasema Mungu alipomuita mlimani, amekaa siku 40 anaomba rehema kwa ajili ya mbao alizozivunja za kwanza. Anamuomba Mungu rehema kwa ajili ya wana Israel ambao wamemkwaza Mungu, wametengeneza ndama. Anaomba rehema. Musa anaomba rehema, anamwambia Bwana ukaturehemu. Bwana akamwambia nimewarehemu.
Yes.
Musa akasema huu mchezo wa kuambiana umeturehemu alafu siioni rehema. Musa akamwambia Bwana, kama umetukubali, kama nimepata neema machoni pako, nipe nafasi niuone uso wako.
Yes. Amen. Amen.
Ishu sio kuambiwa tu, ishu umuone.
Yes.
Unajua ukimuona Yesu kwenye maisha yako, huhitaji kufungua maandiko.
Yes.
Utamwambia ndugu yangu Yesu anaponya.
Yes.
Nilikuwa na kidonda hapa, kimeondoka.
Yes. Amen.
Namuomba Mungu kwenye maisha yako tunapomaliza mwaka huu, kokote unakonisikia, hata kama unanisikia kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao, Bwana akudondeshee muujiza wake ambao utaacha alama.
Yes. Amen. Amen. Napokea. Napokea.
Kila atakaye kuona akuite mbarikiwa.
Yes. Napokea.
Haleluya.
Napokea.
Biblia inasema kuna wakati Yakobo usiku wa manane akiwa anamuogopa kakake.
Yes.
Unajua Yakobo aliiba baraka ya kakake akakimbia nayo kwenda kwa Labani mjomba wake. Biblia inasema wakati anarudi akafika mahali akapiga pose akaanza kuomba, maana akapewa taarifa kaka yako anakuja. Kwenye akili yake anakumbuka huyu jamaa ananitafuta ili aniue.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa hali ya pressure aliyonayo Yakobo. Najua na nyinyi wako watu wanawatafuta waue. Mmewaona kwenye ndoto, wengine mmeona watoto wenu wanavyosumbuliwa, biashara zenu zinazosumbuliwa.
Yes. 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 Yes.
Wako watu wanatafuta waue biashara zenu.
Yes.
Yuko Mungu wa Israel, Mungu wa Yakobo.
Amen. Amen.
Huyo Mungu wa Yakobo ndiye Mungu wako.
Yes. Amen.
Kama alijionyesha kwa Yakobo, na atajionyesha na kwako.
Yes. Napokea.
Labda kama alitudanganya, na Biblia inatuambia yeye sio mwanadamu hata aseme uongo.
Yes. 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 Amen.
Kwa kuwa hakudanganya, na ajifunue kwako, na ajifunue kwako.
Napokea. Napokea.
Anayetaka kuipoteza biashara yako apotezwe yeye kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Anayetaka kuipoteza kazi yako apotezwe yeye kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema anapotea.
Anapotea.
Unapomwona mlokole anamshangilia Yesu, mnapokuambia mshangilie Mungu, mpigie kelele za shangwe, sio tu kwa sababu unaambiwa na mchungaji, ila ni kwa sababu kwenye maisha yako umesikia habari zake, hata kama bado hujamuona. Mwanamke aliyetoka na damu miaka 12 hakuhitaji kumuona wala hakuwa anamjua kwamba ni mweupe au mweusi. Biblia haijaeleza, ila inaeleza tu mama yule alisikia kwamba Yesu anaponyaga, alisikia kwamba Yesu anakausha.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Can I shock you?
Yes.
Hakuna mahali Biblia imeandika kwamba yule mama alisoma story au alisikia kwamba Yesu amemponya aliyekuwa anatokwa na damu. Alisikia habari nyingine tu za Yesu. Kwa unaweza ukaniambia mbona mimi sijaisikia Yesu akimpa mtu kazi? Tulia wewe.
Yes.
Tulia.
Amen.
Ulilosikia la mtu mwingine limetokea. Kama ameweza kulifanya lile, la kwako ni nini mbele za Bwana?
Amen.
Nasema hivi, mtanitafuta na Mungu ni shahidi ya kwamba kabla ya Disemba haijaingia, tuna siku chache zimesalia.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Wako watu mtaziona kazi kwenye email zenu.
Napokea. Napokea.
Wako watu pesa mlioisubiria kwa muda mrefu, watu mliowadai kwa muda mrefu.
Yes. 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 Yes.
Malaika mpiga telo, malaika mwenye bunduki zake, malaika wa kuteka ataingia na kukamata na kushurutisha watu kwa ajili yako.
Amen. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see, when a preacher like me, mhubiri kama mimi nikisimama mbele yako, usiwe tu na vibe, ila vibe lako litokane na ulichokisikia. Maana mimi mtaji wangu, mtu wa Mungu, sio mafuta. Mtaji wangu mimi Pastor Tony sio maji. Mtaji wangu mimi sio mchanga. Mtaji wangu mimi sio vitambaa. Mtaji wangu mimi ni maneno yanayodondoka kinywani mwangu.
Amen.
I wish ningekuwa na muda nikusikizishe shuhuda za vitu vilivyotokea. Wako watu tuliwatamkia hapa mwezi uliopita ya kwamba chochote ndugu zao waliopotea wanarudi.
Yes. Yes.
Yuko mama ametufuata anatuambia Mume wake ambaye aliondoka kabla mtoto hajafanya nini?
Aliondoka ndo yuko kipindi cha ujauzito mwanzoni kabisa.
Yuko kipindi cha ujauzito mwanzoni.
Mwanzoni kabisa. Lakini baada ya kuja kwenye kongamano ile la mwisho, mtumishi wa Mungu kwa ametamka yeyote yule ambaye ni ndugu yake amepotea atapatikana kabla ya masaa 24. Yule baba amerudi nyumbani kwa mke wake na amekuta mtoto akiwa tayari anatembea.
Yule mama yumo humu ndani. Yumo humu ndani.
Yes.
Ni Muislamu, ametuomba tu kwamba yeye nia ni kwamba tuzisikie shuhuda. Unanisikia ninachokwambia?
Amen.
Listen to me. Mume aliyeondoka wakati mtoto yuko tumboni amekuja wakati mtoto anatembea kwa sababu ya lile neno lililotamkwa.
Yes. Anatembea. Yes.
Nasikia ninachokwambia?
Amen.
Usiitikie tu kama mtu mwenye vibe. Itikia ukiwa unajua unakipeleka wapi hichi unachokiitikia.
Amen.
Nasikia ninachokisema?
Yes.
Narudia tena, yule mama alisikia tu habari za Yesu.
Yes.
Hakumuona nyumbani kwake, hakumfuata kanisani kwao, alielezewa tu. I'm trying to imagine yule mama wakati anasikia yuko mtu mmoja ambaye tulienda kumsikiliza habari zake. Najaribu tu kuanza, unafahamu, sijui niongee kama mashosti zako ulivyokuwa naongea. Najaribu kuanza, mwenzangu shoga, huko tulikokwenda juzi kuna jamaa mmoja tulikaa kule nyikani siku 3, tulikuwa hatuna chakula, lakini yule baba, sema yule baba alipewa mikate 5 na samaki 2, mara kainyanyua, kuinyanyua juu, kuishusha.
Yule baba.
Baba yule tulikula watu 5,000 na hao walikuwa wanaume watupu.
Yes.
Najaribu kuanza yule mama alivyokuwa anafanya. Anasema, shoga yangu endelea. Hebu niambie kitu kingine. Anasema yule baba, nikwambie habari zake nyingine. Yule baba aliingia kwenye harusi ya mtu. Alipoingia kwenye ile sherehe, alikuwa hata hana mpango wa kufanya muujiza. Mama yake akaenda akamwambia, ai ai.
Yeah.
Najaribu tu kuwaza. Naweza nikapata shosti yoyote hapa niwe nagonga naye. Wa mfano, njoo njoo mwanangu, njoo. Njoo mama Gracious, njoo wewe. Shosti nikwambie, yule baba mwenzangu alipoingia kwenye ile sherehe, mama yake anamwambia mwanangu hawana divai. Ghafla yule baba akasema, mama tuna nini mimi nawe? Sisi tukawa tumeangalia tu, tunaangalia atafanya nini. Ngoja sasa nikupe mchapo. Kama haitoshi, yule baba akasema, yajalizeni mabalasi maji. Najaribu kumwaza yule mama.
Yes.
Unajua kuna ubuyu na kuna mkate. Umbea ni ubuyu, ila neno la Bwana ni mkate.
Yes. Amen.
Watu wasiishie tu kukupa ubuyu, wakupe na mkate pia.
Amen.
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 Mgeukie jirani yako, usiishie kupokea tu ubuyu, mwambie pokea na mkate pia.
Usiishie tu kupokea ubuyu. Pokea na mkate pia.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, unaweza ukarudi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema yule mama aliposikia habari za Yesu, inawezekana alisikia siku moja, inawezekana alisikia siku mbili. Biblia haijaeleza alisikia siku ngapi. Na kwa nini Biblia haijaeleza alisikia siku ngapi? Ili tuwasaidie sisi kwamba hauhitaji kusikia muda mrefu ili kupokea.
Yes.
Inawezekana na wewe ni mpagani kabisa, hujawahi kuokoka, humjui Mungu. Yaani wewe umeingia tu bahati mbaya. Mwanangu nivumilie nikusikizishe habari za huyu mwanaume.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yule mama hakuona tendo lolote, hakuona chochote. According to the Bible, alisikia habari za Yesu. Aliposikia, Biblia inasema akasema moyoni mwake. Unajua ukishamaliza kusikia ulichoambiwa kuhusu yeye, kuhusu uwezo wake, kuhusu kila anachofanya, unatakiwa uwe na cha kusema na wewe.
Yes. Yes. Amen.
Usiishie tu kusikia. Ukimaliza kusikia, you should have what you say.
Yes.
Yaani baada ya kusikia, nimesikia anaponya, nimesikia anabariki, nimesikia ananyanyua, kwa hiyo na mimi nasema siwezi kukaa kwenye kiti hiki, siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa maskini.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wamesikia Yesu anatajirisha?
Amen.
Wangapi wanajua Yesu alimbariki Abraham?
Hallelujah.
Wangapi wanajua Mungu alimuinua Abraham?
Hallelujah.
Wangapi wanajua Mungu alimnyanyua Daudi aliyekuwa mnyonge?
Yes. Yes.
Je, ulisikia habari zake?
Ndio.
Ulisikia habari zake?
Amen.
Sema kwa kuwa nimesikia.
Kwa kuwa nimesikia.
Na mimi nasema, nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Na mimi nasema, Nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Sijakusikia, sema nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Sema nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Sema kazi yangu inainuka.
Kazi yangu inanyanyuka.
Biashara zangu zinainuka.
Biashara zangu zinainuka.
Maisha yangu yanainuka.
Maisha yangu yanainuka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nimesikia.
Nimesikia.
Yeye anaponya.
Yeye anaponya.
Leo hii kwa jina la Yesu.
Leo hii kwa jina la Yesu.
Napokea na mimi.
Napokea na mimi.
Uponyaji wangu.
Uponyaji wangu.
Uzima wangu.
Uzima wangu.
Kwa neno lake.
Kwa neno lake.
Sema neno lake linasema.
Neno lake linasema.
Uwezo wake.
Uwezo wake.
Uliponya.
Uliponya.
Wakati anahubiri.
Wakati anahubiri.
Sema ee Bwana.
Ee Bwana.
Leo hii.
Leo hii.
Na mimi napokea.
Na mimi napokea.
Uzima.
Uzima.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye kazi zangu.
Kwenye kazi zangu.
Kwenye mambo yangu.
Kwenye mambo yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akasema nitakwenda na mimi nitashika pindo la vazi lake na msiba wangu utakoma. Yule mama alijipimia.
Yes.
Mwambie yako mama alijipimia.
Mama alijipimia.
Usisubiri mtumishi akupimie.
Usisubiri mtumishi akupimie.
Anaweza asikufikie huko.
Anaweza asikufikie huko.
Jipimie ukiwa unamsikiliza hapa.
Jipimie ukiwa unamsikiliza hapa.
Hapa hapa saa hizi.
Hapa hapa saa hizi.
Hallelujah.
Amen.
Ni ibada hii hii moja.
Yes.
Wako watu watanyanyuka kuwa viongozi wa serikali.
Amen.
Ni ibada hii hii.
Yes.
Wako watu biashara zao zitaanza kwenda sawa.
Amen.
Ni ibada hii hii.
Yes.
Wako watu watapokea kazi.
Amen.
Ni ibada hii hii.
Yes.
Wako watu watapokea watoto.
Napokea.
Lakini usishangae pia.
Yes.
Ni ibada hii hii. Wako watakaoingia na kutoka na majasho tu.
Oh.
Yule mama aliposikia habari za Yesu akajichanganya. Sema akajichanganya.
Akajichanganya.
Unapokuwa kwenye kusanyiko kama hili ambalo humjui nani ni nani,
Amen.
Yes.
jichanganye mwanangu kama kichaa.
Amen.
Yes.
Chukua chako mapema.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema nachukua uzima wangu.
Nachukua uzima wangu.
Wakati mwingine makongamano kama haya ambayo yanafanyika kwa siku moja tu, huwezi kusema utafundisha masaa matatu, kwa sababu hata ujaji wa watu wenyewe unachelewa.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo atmosphere kama hii uwe na uhakika ilishaombewa.
Yes.
Wakati naomba jana, nafikiri hata watu walikuwa wananisikia, wale watendakazi tulikuwa tunaomba nao pale kanisani. Nikawa naomba nikasema, Mungu, kabla hatujafika, jaza malaika pale. Jaza malaika wa kuwapa watu promotion.
Yes.
Jaza malaika wa kuchukua barua za watu na kupeleka sehemu zinazostahili kwenda.
Yes. Amen.
Jaza malaika pale watakaofungua maisha ya watu.
Amen.
Kwa maneno hayo, Biblia inasema yoyote anayeomba akiamini, aamini ya kuwa kila alichokisema kimetokea.
Yes. Amen.
Na yale aliyoyaomba yamekuwa yake.
Yes. Amen.
Kwa maneno hayo, malaika tayari wako humu ndani.
Amen.
Ai, hujaelewa ninachokisema. Malaika tayari wako humu ndani.
Amen.
Weekend hii wanasukuma ile email yako.
Yes. Amen.
Hata kama ilishasahaulika.
Yes.
Natamka kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaonekana wewe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema utaonekana.
Napokea.
Nasema utaonekana.
Napokea.
Nasema utaonekana.
Napokea.
Kama walinyang'anya kibali chako, kila ulikokuwa unaenda unakataliwa.
Yes. Yes.
Yuko Mungu afunguaye milango.
Amen.
Milango iliyofungwa.
Amen.
Bahari ya Shamu ilifunga milango yake kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes. Yes. Amen.
Lakini Bwana aliujua mlango.
Amen.
Ai, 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 ai.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me, I tell you the story.
Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu anauliza ni nani anayejua makomeo ya bahari?
Yes.
Kwa kumbe bahari ina makufuli yake.
Yes.
Bahari ina makomeo yake. Kwa maneno hayo, bahari ina mlango wake.
Yes.
Bahari ina milango yake.
Yes.
Na ni Bwana pekee ndo anaijua. Wakati wamewafungia wana wa Israeli, bahari iko mbele yao, hawaoni pa kupita.
Yes.
Jehova alikuwa anajua mlango wa kupita.
Yeah. Yes, yes.
Jehova alikuwa anajua.
Amen.
Jehova alikuwa anajua mlango wa kupitia.
Yes.
Leo hii inawezekana na wewe.
Yes.
Wameweka vizuizi mbele yako.
Yes.
Biashara haiendi.
Yes.
Kazi haiendi.
Yes.
Ndoa haiendi.
Yes.
Vitu haviendi.
Yes.
Niko hapo kukwambia, Jehova anajua tobo lilipo.
Amen.
Amen.
Jehova anajua mlango ulipo.
Amen.
Aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, akafungua malango yake.
Amen. Amen. Amen.
Huyo Jehova akufungulie milango wewe.
Napokea.
Kwenye hiyo biashara yako inayoonekana imesimama, Jehova
Amen. Amen.
Yes.
akufungulie mlango wake.
Napokea.
Akufungulie mlango wake.
Napokea.
Akufungulie mlango wake.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwenye maisha hata ya biashara, hata ya ujasiriamali, hata ya business, kwenye maisha sometimes you need mtu mmoja tu Atakaye kuonyesha mtonyo uko wapi.
Amen.
Biblia hii yenyewe kama yenyewe ili dubwana haliwezi kumtoa mtu, ila mpaka apatikane mtu mwenye roho ya ufunuo atoe kutoka kwenye kilichoandikwa, akwambie kwenye 2021 kinamaanisha nini.
Amen.
Biblia inaposema neno la Mungu li hai, sio maandiko, sio kilichoandikwa.
Yes.
Li hai ni lile lililotolewa na mtumishi wa Mungu akaliuisha kwako kwa ufunuo.
Amen.
Amen.
Unaelewa ninachokisema?
Yes.
Yes.
Maana yake a man of God should come here with the Bible atusomee andiko. Maana Petro anasema tunalo neno la uhakika la unabii. Kwa maana yake kuliko unabii wa kukwambia hivi naona sijui umevaa sketi nyekundu ya blue sijui nini nini, kuliko hayo yote kuendelea nayo, anatakiwa apatikane mtu ambaye anaweza kuchomoa unabii wako kwenye kilichoandikwa.
Yes.
Kwa sababu kilichoandikwa kina uhakika.
Amen.
Kilichoandikwa maana yake ni agreement. Kilichoandikwa maana yake ni mkataba.
Yes. Amen.
Mkataba wa maneno haudumu, ila mkataba ulioandikwa umedumu.
Yeah.
Yes.
Yes.
Huwezi kuyafuta maandiko ya mkataba. Ukitaka kuvunja mkataba, mnatakiwa muanze process upya na malipo yapatikane.
Yes.
Yoyote aliyevunja mkataba na wewe wa kwamba wewe unatakiwa uwe mzima, alafu amevunja mkataba wewe ni mgonjwa, katika jina la Yesu atakulipa mara tano.
Amen. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nasema atakulipa.
Amen.
Amen.
Narudia, atakulipa.
Amen.
Narudia, atakulipa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So apatikane mtu katikati yetu atakayelifunua neno la Mungu. Likifunuliwa kwetu, macho yetu yanaona.
Yes.
Biblia inasema hivi, kufafanusha kwa neno lako kwa tia nuru, nako kunampa akili na maarifa na hekima yeye aliye mjinga. Maana yake neno linalofafanuliwa ndio linaleta nuru. Na nikwambie hivi, you are as dark as your lack of revelation.
Yes.
Kiswahili chake ni hiki, yaani uko kwenye giza kulingana na kiwango chako hafifu cha mafunuo.
Yes.
Musa yuko mbele ya bahari ya Shamu, hana ufahamu ya kwamba Bwana ana njia ndani ya ile bahari mpaka alipopata revelation.
Yes.
Sema revelation.
Revelation.
Sema kwa sauti, ufunuo.
Ufunuo.
Alipopata ufunuo kwamba ana mkononi mwake ana fimbo yenye uwezo wa kugawanya bahari. Fimbo alikuwa nayo siku zote, lakini hakuwa na ufunuo wa kugawanyia bahari.
Amen.
Unaweza ukawa una mtaji ila hauna ufunuo wa kutokea.
Yes.
Unaweza ukawa una connection lakini haujui namna ya kuzitumia.
Kweli.
Nimekuja hapa jioni hii ya leo kuyafunua macho yako, kuyafungua macho yako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ghafla utashangaa akili yako inakupa wazo, pa umpigie simu fulani.
Yes. Napokea.
Ghafla utashangaa.
Yes.
Hivyo ndio Mungu anavyofanya.
Amen.
Nasema hivyo ndio Mungu anavyofanya.
Napokea.
Nasema hivyo ndio Mungu anavyofanya.
Napokea.
Wako watu mko hapa leo hii katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kabla hatujaingia Disemba, actually I should say, utashangilia Disemba hii kuliko Disemba zote.
Amen. Yes.
Yes.
Napokea.
Tukikutana hapa mkesha wa mwaka mpya,
Amen.
Yes.
utakuwa na habari njema kuliko mtu yoyote.
Amen.
Napokea.
Miaka yote umemaliza mwaka kwa machozi, kwa vilio, nalo neno la unabii kwako, na naomba ili neno ulishikilie kwenye moyo wako.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Kila unapopita majaribu, shikilia hili neno.
Yes. Amen.
Mtumishi wa Mungu aliniambia
Yes.
Yes.
nitamaliza mwaka huu kwa kicheko.
Amen.
Amen.
Nitamaliza mwaka huu kwa kicheko.
Napokea.
Kama utayakosa maneno yote, kamata hili nilokuambia.
Yes. Amen.
Napokea.
Unaumaliza mwaka huu kwa kicheko
Napokea.
Napokea.
kwa jina la Yesu.
Napokea.
Habari njema uliyoisubiria kwa mwaka mzima, kabla mwezi wa 12 haujaingia,
Yes.
Yes.
utaiona kwenye maisha yako.
Napokea.
Kuna watu kabla hatujatoka hapa,
Yes.
Amen.
simu zenu zitaita kwa habari njema.
Napokea.
Napokea.
Utapokea message ya habari njema,
Napokea.
Napokea.
maana ni Bwana ayafanyaye haya.
Amen.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1, anasema nchi ilikuwa ukiwa tena ni utupu, na giza limetanda juu ya uso vilindi vya maji. Maana yake by that time ukimchukua mtu yeyote hawezi kuambia kwamba chini ya maji kuna nchi kavu.
Yes.
Hawezi kuambia kwamba chini ya maji tembo yupo. Hawezi kuambia kwamba chini ya maji kuna miti.
Yes.
Everything was hidden in the dark. Kila kitu kilifichwa ndani ya giza na ndani ya uhaba wa mafunuo.
Mm. Yes.
Kwa sababu watu hawana mtu wa kuwafunulia neno. Neno linahubiriwa tu kama liturujia. Neno linahubiriwa tu kama maandiko tu ya kusoma. Kwa sababu hiyo watu wana mabiblia makubwa lakini hajawahi kubadilisha maisha yao. Wanaweka Biblia chini ya mto na wadau wanakuja usiku wanawabaka kama kawaida.
Yes.
Why? Because halijafunuliwa. Lililoko humu bado halijakusaidia.
Unaweza ukawa unatembea na Biblia namna hii, parapanda inalia, umeishikilia Biblia na wewe umeachwa. Wako maprofesa kibao wa theolojia ambao ni walevi kama kawaida.
Yes.
Maana yake nini? Neno halijatoka ndani kubadilisha mioyo yao.
Amen.
Pastor Tony Kapola, sio kwamba nimefika au nimekwisha kamilika, na mimi nakaza mwendo, maana najua Biblia hii ina mafunuo, ni kama msitu.
Amen. Amen.
Kwa maneno hayo nakwambia, haijalishi uko kwenye hali yoyote, kwa maana kile ulichokisikia, kile kilichofafanuliwa kwako, neno lililofafanuliwa kwako ndio mtoko wako.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
Amen.
Leo hii nimekufafanulia.
Amen.
Aliyesikia habari za Yesu akaenda kwenye eneo la tukio, cha msingi umguse tu,
Yes. Amen.
Yes.
umguse tu,
Yes.
umguse tu.
Hallelujah.
Alafu nikwambie namna ya kumgusa. Watu wengi hamjui, mnadhania hapo utamgusa katika roho. Yule mama hakumgusa katika roho, alimgusa katika mwili, aligusa pindo la vazi. Tafsiri yake unajua? Mwili wa Yesu, sema mwili wa Yesu una nguvu yake.
Mwili wa Yesu una nguvu yake.
Una nguvu yake.
Na wewe unajua kwenye Biblia inasema hivi, mwili wa Yesu ni kanisa. Maana yake mimi na wewe ndio mwili wa Yesu.
Yes.
Hujaelewa. Hujaelewa. Unapokuja kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, mpe jirani yako tu high five, umepona. Wait. Wait. Nikusaidie.
Yes.
Kama njoo jibu nikusaidie hapo. Kama Yesu atahitaji aitwe mwili, Biblia inasema yeye ni kichwa cha kanisa.
Yes.
Alafu mwili wake ni kina nani?
Ni sisi kanisa.
Kwa hiyo pindo la vazi yule mama alishika kichwa?
Hapana.
Alimshika Yesu?
Hapana.
Kwa hiyo kichwa ni nani?
Ni Yesu.
Kichwa ni nani?
Ni Yesu.
Na mwili ni nani?
Ni kanisa.
Nijibu, mwili ni nani? Kwa hiyo pindo la vazi lilikuwa kwenye nani?
Kanisa, mimi na wewe. Kwenye mwili ni kanisa.
Kwenye nani?
Kwenye kanisa.
Kanisa ni nani?
Ni mimi.
Kwa hiyo pindo liko wapi?
Niko hapa.
Unahitaji kumshika Yesu huku.
Hallelujah.
Unagusa tu jirani yako namna hii. Ndio maana Yesu akasema, ndio maana Yesu akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa.
Yes.
Nyinyi sio mimi.
Yes.
Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Biblia inasema vitambaa vilitoka kwenye mwili wa Paulo vikawaponya wengine.
Yes. Yes. Amen.
Kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa.
Amen. Amen.
Maana yake aliyeponya hakuwa tu mbinguni, alikuwa katikati yao kila siku.
Yes.
Amen.
Kwa maneno haya, anayeponya watu jioni hii yupo katikati yako na jirani yako.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu kwa ajili ya wale ambao ni theologians, kwa ajili ya wanatheolojia, ndio maana Yesu anasisitiza, anasema kwenye ile sala yake ya Yohana 17, anasema ninyi mkiwa na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja, ombeni lolote mnalotaka. Maana yake your power, majibu yenu yako kwenye ile love, kwenye ule umoja, kwenye kile mnachoonyeshana.
Amen. Yes.
Unaelewa ninachokisema?
Amen.
Amen.
Na nikupe taarifa tu kama ulikuwa hujui. Hapa hatujaja kwa jina la kanisa lolote. Hapa ni kanisa la Yesu Kristo Morogoro limekusanyika.
Amen.
Wako watu na madhehebu yao hapa.
Yes.
Wako watu na dini zao hapa.
Amen.
Lakini nikwambie hapa, sijaja kuhubiri kanisa ninalochunga.
Yes. Yes.
Sijaja kuhubiri jina la dhehebu.
Yes.
Nimekuja kumtaja Yesu Kristo.
Amen.
Naye amesulubiwa kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Naye yupo katikati yetu.
Amen.
Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, lolote ambalo limekwama kwenye maisha yako, ninatamka kama mtumishi wake, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Napokea.
Liachiliwe sasa.
Napokea.
Yoyote aliyeshikilia kazi yako, aliyeshikilia ndoa yako, aliyeshikilia mume wako, upanga wa Roho Mtakatifu, wapigwe kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Napokea.
Kwa upanga wa Roho Mtakatifu, wachapwe kwa jina la Yesu.
Amen. Wachapwe.
Biashara yako iachiliwe.
Amen.
Kazi yako iachiliwe.
Napokea.
Ndoa yako iachiliwe.
Napokea.
Afya yako iachiliwe.
Napokea.
Pokea uzima.
Napokea.
Pokea afya.
Napokea.
Sema Yesu yupo katikati yetu.
Yesu yupo katikati yetu.
Napokea uzima wangu.
Naona uzima wangu.
Yesu yupo katikati yetu.
Yesu yupo katikati yetu.
Napokea amani yangu.
Napokea amani yangu.
Yesu yupo katikati yetu.
Yesu yupo katikati yetu.
Napokea ushindi wangu.
Napokea ushindi wangu.
Kwa jina lake.
Kwa jina lake.
Haleluya.
Amen.
Aliposikia habari za Yesu, the Bible says, aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akasema moyoni mwake, nitakwenda.
Yes.
Sema nitakwenda.
Yes. Nitakwenda.
Sema nitakwenda.
Nitakwenda.
Nami nitashika pindo la vazi lake.
Nami nitashika pindo la vazi lake.
Okay, watch this. Yule mama akasema nitakwenda, nimeshasikia vya kutosha. Kwa Kwamba anaponyaga. Nimesikia vya kutosha kwamba anabariki.
Yes.
Nimesikia vya kutosha kwamba anainua watu.
Amen.
Nimesikia vya kutosha kwamba anaganga mioyo ya watu. Sasa na mimi nachukua hatua.
Yes.
Nitakwenda nami nitashika pindo la vazi lake.
Amen.
Biblia inasema alipofika pale hakutaka kumjua Pastor Tony ni nani. Kuna watu walishapokea uponyaji kabla hata sijaingia.
Yes. Woo!
Na kama huijui ile habari, Yesu alikuwa hana mpango wa kumponya yule mama. Wakati mwingine kwenye maisha unahitaji tu unyenyekevu kidogo wa kuitii sauti inayokuita, ndio mtoko wako ulipo.
Amen.
Na huo unyenyekevu umefaulu.
Amen.
Wewe umefaulu.
Amen.
Umevunja kizingiti cha dini.
Amen.
Kwa sababu hiyo, Yesu uliyemheshimu na akutokee sasa.
Yes.
Napokea.
Nasema Yesu uliyemheshimu na akutokee sasa.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Katika jina la Yesu. Biblia inasema watu walikuwa wengi kama sisi tulivyo wengi hapa.
Yes.
Biblia inasema Yesu hakuwa hata na habari kwamba yule mama yupo pale. Inawezekana wewe hata watu hawajui kama uko hapa. Hata mimi inawezekana sikujui kwamba uko hapa.
Yes.
Biblia inasema Yesu akiwa anaendelea kwenda kwenye habari yake. Biblia inasema Yesu alikuwa anakwenda kumponya mtoto wa mtu mmoja anaitwa Yairo. Kwa hiyo Yesu amejikoki kwa ajili ya muujiza wa mtu mwingine. Ila watu mwai kuona ile umetumwa kununua sukari na mama. Sukari robo na chenji inarudi. Unaimba njia nzima. Sukari robo na chenji inarudi. Sukari robo na chenji inarudi. Kulikuwa na mtoto mmoja mtaani kwetu wakati tunakaa Tanga kunaitwa Zaharau. Anasema yule mtoto alikuwa anaimba, anaitwa Mwanahamisi. Alikuwa anaimba anasema sukari robo chenji inarudi. Njiani unaimba sukari robo chenji inarudi. Sukari robo chenji. Hii usisahau. Unajua kuna wengine vichwa vyetu vilikuwa vinatingishika udogoni. Mama anakuambia imba, nimekutuma nini? Sukari robo chenji inarudi. Unaanza kutoka na mama anakuambia hebu njoo, njoo Tony njoo. Nimekutuma nini? Sukari robo chenji inarudi. Unaanza kutoka, hebu njoo njoo. Nimekutuma nini? Unawekwa kerebu moja, unashtuliwa kwanza. Ubongo unakaa sawa. Pa hapo anasema hivi nimekuambia sukari nini? Robo. Chenji inarudi. Sasa unachukua sukari robo, unafanikiwa kununua. Unajua kabisa duka la Mangi lilipo. Unaenda njiani kununua sukari robo, chenji inarudi.
Change inarudi.
Uko njiani mwanangu, ghafla ghafla ice cream zinapita. Ai, majaribu haya. Aliyesema majaribu ni mtaji awaze tena. Mtu wa Mungu. Hey! Sukari robo, chenji inarudi.
Na change inarudi.
Alafu unapita njiani, ice cream hizi hapa za ukwaju. Naelewa anachokisema?
Yes.
Alafu umemuona yule rafiki yako ambaye ulimuomba jana akakunyima ya changu mwenyewe. Unajua ile changu mwenyewe? Unaijua ile changu mwenyewe? Nani amewahi kucheza changu mwenyewe? Watoto wa miaka 2000 hamjacheza hiyo. Hii yetu miaka 80 huko. Mzigo changu mwenyewe.
Akiombeki.
Akiombeki. Na hii uko wakomoa kabisa, ukishapata tu. Wachoyo wenzangu, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unakamata mzigo mwanangu, unachukua tayari. Ukishachukua unamuona Bwana Alfred pale anakuja, sasa changu mwenyewe. Kwa sababu moyoni mwako kumejaa, unataka kumuonyesha kwamba ujue sasa kwamba leo na mimi nina hela. Umesahau sukari robo.
Change inarudi.
Umemaliza kula ukwaju sasa unajiuliza swali, hivi nilikuwa ninaenda wapi? Kwa Mangi. Mama. Unapitia kwa shangazi yako unayemjua ni rafiki wa mama, kwamba unajua kabisa mama akimuonaga huyu wanagonga wanapiga na story. Unampanga shangazi. Nilipokuwa njiani nikajikuta ile sukari robo change inarudi, hela nimekula, ninaomba twende nyumbani. Shangazi anakushika. Anasema dada, dada upo? Nipo. Sasa mimi nilikuwa mtukutu. Kwa akikuona umeshikwa namna hii, mama anawaza, Mungu wangu kafanya nini tena huyu mjinga? Shangazi anasema dada, unajua mambo ya watoto tena. Mama anaanza, Ashakula hela huyo chizi, ashakula. Ndivyo ilivyotokea kwa Yesu. Anaenda kumponya mtoto wa Yairo.
Yes.
Njiani. Kumbe kuna wadau wametega mingo. Mama mmoja amesikia habari zake, anasema utawapita wengine lakini sio mimi.
Amen.
Watakugusagusa wengine kijingajinga, sio mimi.
Yes.
Mimi niko hapa kwa mission.
Amen.
Niko hapa kwa makusudi maalum.
Amen.
Inawezekana jioni hii nikawapita wengine na wasipokee maneno wengine.
Yes. Yes.
Lakini namtafuta aliyekuja hapa kwa mission.
Amen.
Amen.
Ana jambo moja tu.
Yes.
Anataka kumuona Bwana akiagusa maisha yake.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema alipomgusa Yesu yule mama, msiba wake ulikoma.
Yes.
Amen.
Jambo lolote linalokutoa machozi leo hii kwa jina la Yesu, ninakuondolea jambo hilo.
Yes. Amen. Amen.
Ninaliondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya ndio maombi yenyewe ninayokuombea.
Amen.
Ninakuondolea jambo hilo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Lolote linalokutoa machozi, lililogeuka msiba wako,
Yes.
Yes.
kwa jina la Yesu, Bwana akuponye.
Amen.
Napokea.
Mkono wake sio mfupi.
Yes.
Mkono wake sio mfupi.
Amen.
Saa hii na akuguse hapo.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Saa hii na akuguse hapo.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Wema wa Bwana uonekane kwako.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kila kifungo kwenye maisha yako na kikuachie saa hii.
Yes. Amen.
Napokea.
Na kikuachie saa hii.
Napokea.
Na kikuachie saa hii.
Napokea.
Na kikuachie saa hii.
Napokea.
Nyosha mikono yako juu namna hii.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii.
Leo hii.
Kila kifungo kilichoshika maisha yangu katika kwa jina la Yesu.
Kila kifungo Kilichoshika maisha yangu. Katika Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeye amesema, tutauambia mlima huu ng'oka.
Yeye amesema, tutauambia Mlima huu ng'oka.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naongea na chochote kilichokaa maishani mwangu kama mlima, ng'oka kwa jina la Yesu.
Naongea na chochote kilichokaa maishani mwangu kama mlima, Ng'oka kwa jina la Yesu.
Ng'oka kwa jina la Yesu.
Ng'oka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema Yesu akatoa mfano, akasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu shambani kwake. Because of time. Biblia inasema neno lake ndio ile mbegu. Kumbe neno ni mbegu. Maneno yanaweza kuwa mbegu kwenye maisha ya mtu.
Yes.
Hauwezi jua saa hizi watu wako wapi wanakupandia nini. Elewa ninachokisema. Mganga alogi kwa sababu ana hirizi. Mganga alogi kwa sababu ana kaniki. Mganga alogi kwa sababu ana kitambaa chekundu. Mganga analoga kwa sababu ana maneno ambayo kwenye ulimwengu wa roho yana power. I wish I had time nikuelezee zaidi haya. Watu wanasema vitu kwenye biashara yako. Wewe umelala nyumbani. Biblia inasema walipolala adui akaja akapanda magugu.
Yes.
Magugu yanapandwa shambani.
Yes.
Mbegu zinapandwa shambani.
Yes.
Kwa maana yake yako maneno ambayo ni magugu kwenye maisha ya watu.
Yes.
Wakati watu wanakutamkia maneno, watumishi wa Mungu wanakutamkia maneno ya uzima, ya kufanikiwa. Yuko mtu mahali anakutamkia magugu. Wewe hujawahi ona kwenye maisha yako. Unapita tu kwa sababu wewe umezoea kudunda. Mtu anasema unaona mavijana haya yataharibikiwa tu. Huyo hana muda mrefu. Nimewahi kuwasikia mimi kwa masikio yangu watu ambao walikuwa wananijadili mimi kwenye chumba fulani, kwenye eneo fulani, kwenye hoteli fulani. Nilikuwa naingia, actually ilikuwa ni restaurant Dar es Salaam. Nilikuwa naingia mahali hapo, huku nasikia watu wanasikiliza clip yangu ya mahubiri, alafu nawasikia watu wananijadili, wanazungumza. Na mmoja akasema watu wa hivi huwa hawadumu, wakogo tu hapa, wanavumaga lakini hawadumu. Nikaanza kusikia maneno, akaanza kunipandia mbegu mbaya. Akasema unaona fulani atakuwa kama huyu, unaona fulani huyu atakuwa kama huyu, unaona fulani. Mungu akanifungua, akaniambia hivi, kama niliwahi kukupandia maneno, uwe na uhakika kuna watu wanapanda magugu.
Yes. Yes.
Mjini usiishi tu kama mjinga. Jua kuna watu wako kwenye mission to destroy your life. And they won't come by with a weapon. Hawaji na bunduki, my dear. Hawaji na risasi. They come with words.
Yes.
Amen.
Wanakuja na maneno. Wanakuja na maneno, wanayasema juu ya sura yako.
Yes.
Kila unakokwenda unakataliwa. Maneno yanasemwa juu ya biashara yako. Kila watu wakiona unapita pembeni. Biblia inasema walipolala adui alipanda magugu. Wewe ukiwa umelala usingizi, watu wako kwenye biashara yako wanasema havitanunulika, atauza, havitauzika, havitafanikiwa, havitaenda. Listen to me, listen to me. Biblia inasema Mungu kwa neno lake akasema, yaacheni ngano na magugu vikue pamoja.
Yes.
Maana Bwana ana uwezo wa kutenga ngano na magugu.
Amen.
Inawezekana kweli hujawahi kuwasikia, hujawahi kuwaona kwa macho yako, wala hujui yaliyosemwa. Kwa hiyo hujui ufute lipi Ukae na lipi.
Yes.
Unachotakiwa kufanya mtu wa Mungu sio kuhangaika wamesema nini.
Amen.
Yes.
Unachotakiwa kufanya ni kujaza kibaba chako.
Yes.
Amen.
Shamba likijaa mazao mema, gugu halina pa kukaa.
Yes. Amen.
Hujaelewa ninachokisema?
Yes.
Shamba likijaa mazao mema, gugu halina pa kukaa.
Amen.
Kama walikupandia hasara, niko hapa mtumishi wa Jehova,
Yes.
Amen.
Amen.
nikiwa na neno la Mungu kinywani mwangu.
Amen.
Amen.
Biblia anasema kila pando asilolipanda Baba,
Yes. Yes.
kila pando asilolipanda Baba litangolewa.
Yes. Amen.
Mpaka Yesu anasema hivyo, anajua kabisa wako watu wanapandaga vitu ambavyo Mungu hajapanda.
Yes.
Yes.
Anachokipanda Mungu ni neno lake.
Amen.
Asichokipanda Mungu ni maneno ya kishirikina, maneno ya watu wasiokupenda.
Yes.
Listen to me, maneno yana nguvu kuliko chochote.
Yes.
Dunia hii unayoiona imetengenezwa na maneno. Waibrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Maana watu wanaweza kukuumbia ulimwengu wako, ulimwengu usioisha hasara, ulimwengu usioisha misiba. Ni kama unaishi dunia yako kila saa, ukigeuka huku msiba, mtoto huku anaugua, biashara huku haziendi, ndoa inachanganya. Watu wamekutamkia, wamekupandia vitu, wamekuumbia ulimwengu. Yuko Mungu ageuzaye hatima za watu.
Amen.
Niko hapa kusema Mungu yuko anageuza hatima za watu.
Amen.
Amen.
Yeye amesema kila pando asilolipanda Baba litangolewa.
Yes. Amen.
Na hatung'oi kwa mikono, tunang'oa kwa kutamka neno jingine.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimesoma Sokoine. Pale SUA tunajua kabisa kwenye agriculture general na kwenye farming wanafundisha, na hata kwenye somo kwenye degree inaitwa range wanafundisha pale sayansi ya majani. Na kwenye ile sayansi ya majani yako majani ambayo yanapandwaga shambani ili kuua magugu
Yes.
na kuua wadudu. Jioni hii ya leo nimekuja kukupandia majani yenye kuua magugu.
Amen. Amen.
Amen.
Napokea.
Kama lilinyanyuka gugu lenye kuua, kudhoofisha mazao, niko hapa napanda.
Yes. Yes.
Amen.
Napanda na kuhuisha kila ambacho kimekufa.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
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 Amen.
Kuna level fulani nilikuwa nataka kuingia kwenye maisha yangu mwezi uliopita. Nikamtafuta mtumishi wa Mungu mmoja. Nikapata neema ya kwenda kuhudumu mahali fulani.
Yes.
Nilipokuwa pale aliniombea maombi fulani ambayo natamani nikuombee na wewe.
Amen.
Amen.
Aliniambia, aliomba maombi haya. Nilikuwa namhadisia mtu mmoja mchana leo. Yeye akasema, Bwana mwenye uwezo wa kurefusha vifupi, yeye mwenye uwezo wa kustawisha vikavu, yeye mwenye uwezo wa kutotesha ukame, yeye mwenye uwezo wa kuleta ambacho hakipo kikawepo.
Yes. Hallelujah. Amen.
Naomba nikwambie jioni hii ya leo, vyote hivyo anavifanya kwa neno lake.
Amen. Yes.
Kwa neno lake.
Amen.
Kwa neno lake.
Amen.
God is as powerful as his word can proclaim.
Yes.
Mungu ana nguvu inayofanana na ya neno lake. So neno lake ni sawasawa na yeye yuko hapo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mchana huu wa leo na jioni hii ya leo, kokote unakonisikiliza, katika jina la Yesu Kristo, ninalo neno la kukausha kila gugu lililotokea kwako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kila pando ambalo hakulipanda Jehova, kwenye ndoa yako,
Yes.
Yes.
linangolewa saa hii.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema linangolewa saa hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninangoa saa hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila pando, neno baya walilolipanda watu ofisini kwako,
Yes. Yes. Amen.
Yes.
kwenye ndoa yako, kwa walimu wako, shuleni kwako, watu wamesema hutafanikiwa.
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Wacha nikwambie katika jina la Yesu, watakuona mbele ya macho yako ukifanikiwa.
Amen. Amen. Napokea.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninang'oa kila pando la uovu.
Amen.
Walikupandia utasa.
Yes.
Walienda kwa waganga wa kienyeji wakisema huyo hatazaa.
Yes. Yes.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kila pepo alilopanda.
Yes.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote ulichotamka juu ya vyeti vyako, juu ya sura yako, labda walichukua picha yako
Yes. Yes.
Yes.
wakatamka juu ya sura yako, leo hii kwa jina la Yesu
Amen.
Amen.
ninang'oa maneno hayo.
Amen.
Kwa Jina la Yesu.
Amen.
Kila pando alilokupandia, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hata kama ni mama yako mzazi, yuko Mungu aliyemuumba huyo mama yako.
Yes. Yes.
Leo hii tunageuza.
Amen.
Tunageuza uteka wako.
Amen.
Sijajua naongea na nani saa hii, lakini yuko mtu anageuza maisha yake.
Hallelujah.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Walichokusemea kwenye biashara yako, tunang'oa.
Yes. Amen.
Kila kibaya walichokisema, tunaking'oa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ninaking'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaking'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye hilo tumbo, walipanda uvimbe ili usishike watoto.
Yes. Yes. Yes.
Walikuja kwenye ndoto, mwanaume akalala na wewe kwenye ndoto, uvimbe ukaonekana,
Yes. Yes.
Yes.
tumbo linakuuma, unaonekana umezaa kwenye ndoto, lakini waziwazi haujazaa.
Yes. Yes.
Natamka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nang'oa.
Amen.
Nang'oa.
Amen.
Nang'oa.
Amen.
Nang'oa.
Amen.
Kila walichokupandia.
Yes.
Nang'oa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga.
Yes, sir.
Neno la Mungu ni upanga.
Amen.
Pia anasema ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili.
Yes. Yes. Amen.
Saa hii ninapolitoa neno hili, ligeuke kuwa upanga.
Amen. Amen.
Kwenye hayo magugu.
Amen.
Nakata.
Amen.
Kila gugu alilopanda.
Yes.
Nakata.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakata.
Kata.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Walikuunganisha na ubaya.
Yes.
Nakata.
Kata.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ninang'oa chochote walichokupandia kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Ninang'oa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namuomba Mungu jioni hii ya leo ifanyike mtaji wako wa mwaka 2022.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Namuomba Mungu jioni hii ya leo
Yes.
Amen.
ifanyike mtaji wako wa mwanzo mpya wa maisha.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kwa kuwa neno ni mbegu.
Yes.
Saa hii kwa jina la Yesu na kupandia baraka ya Bwana.
Amen. Napokea.
Kila atakaye kuona, ataona baraka.
Yes. Napokea.
Maana umepandiwa baraka.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kupandiwa kuvutia.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawatakukataa.
Yes.
Hawatakataa CV yako.
Amen.
Amen.
Hawatakataa jina lako.
Amen.
Hawatakukataa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokushika miguu yako, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ninawaamuru saa hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakuachie.
Amen.
Wakuachie.
Achia.
Wakuachie.
Achia.
Wakuachie.
Achia.
Wakuachie.
Achia.
Wakuachie.
Achia.
Wakuachie.
Achia.
Hatua za miguu yako.
Amen.
Kiasi kwamba unaenda polepole.
Yes.
Haufanikiwi.
Yes.
Kila unakoenda, kila ukijaribu kufanya jambo,
Yes.
Yes.
wameshika hatua zako.
Yes.
Wameshika nyayo za miguu.
Yes.
Walichukua viatu vyako.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Waachie saa hii.
Achia.
Naamuru waachie.
Achia.
Naamuru wakuachie.
Achia.
Naamuru wakuachie.
Achia.
Kokote waliko.
Yes.
Kokote waliko.
Amen.
Iwe ni kwenye vibanda.
Yes.
Na viwasha moto.
Amen.
Na viwasha moto.
Moto.
Na viwasha moto.
Moto.
Na viwasha moto.
Moto.
Manyumba ya kiuchawi yawake moto.
Yes. Moto.
Kwenye mapango yao.
Yes.
Kwenye masoko yao.
Yes.
Yawake moto.
Amen.
Kama walipanda chochote, chini ya meza yako,
Yes.
Yes.
sokoni kwako, kama walipanda chochote,
Yes.
Yes.
nje ya duka lako, kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Amen.
Nawasha moto.
Moto.
Nawasha moto.
Moto.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Labda hujaelewa ninachokisema.
Yes, sir.
Labda hujaelewa ninachokisema. Hapo uko shambani mwanangu.
Yes.
Tunapanda na kuvuna.
Yes.
Biblia inasema Mungu akasema Sodoma na Gomora imemuudhi sana.
Yes. Yes.
Amekuja kuiteketeza.
Yes.
Mungu akuteketeza Sodoma na Gomora kwa kuchukua moto wa petroli.
Yes. Yes.
Neno lake liliichoma Sodoma.
Yes.
Amen.
Unasikia anachokisema?
Yes.
Bwana anao moto wa kuchoma Sodoma yoyote.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu yoyote anayefanya uchawi kinyume na wewe, mji wake na uchomwe.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Mji wake na uwake moto.
Amen.
Mke wake awake moto.
Amen.
Watoto wake wawake moto.
Amen.
Fire!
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 Mahali popote walipokutegea mtego jioni hii ya leo, kwa kinywa cha Bwana, Sodoma iliteketea.
Yes, sir. Amen. Yes. Amen.
Bwana kwa neno lake alichoma vya kuchomeka.
Yes. Yes.
Mahali popote walipokuwekea mtego, mtego wa kichawi, wa kishirikina, makazini huku yako mambo mengi.
Yes. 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 Yes.
Watu wanaweza kuwekea vitu kwenye kiti chako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara zako.
Yes.
Leo hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Moto na uwake.
Amen.
Moto na uwake.
Amen.
Moto na uwake.
Amen.
Moto na uwake.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Natuma moto wa Bwana.
Yes.
Natuma moto wa Bwana.
Amen.
Kwa neno lake.
Amen.
Natuma moto wa Bwana.
Amen.
Elia alipoita, moto ulishuka.
Yes. Yes.
Saa hii na mimi naita.
Amen.
Na ijulikane ee Bwana ya kwamba wewe ni Mungu wa watu hawa.
Amen. Yes. Amen.
Na ijulikane ee Bwana ya kwamba wewe ni Mungu ujibuye kwa moto.
Amen. Amen.
Na wateketezwe vibanda vyao, nyumba zao, maeneo yao.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Fire!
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 Waliokusudia kwenye maisha yako hasara ikufuate.
Yes. Yes.
Walipoweka jina lako upate hasara, tunaondoa la kwako.
Hallelujah.
Amen.
Tunaweka majina yao.
Amen.
Hallelujah.
Woo! Yes.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninalo neno la unabii juu ya mtu hapa.
Yes.
Kutokea sasa mpaka tutakapokutana tena hapa
Amen.
Amen.
Yes.
tarehe 31 kumaliza mwaka.
Yes. Amen.
Kesha mwaka mpya tutakuwa hapa hapa.
Woo! Yes. Ah! Woo, woo, woo. Yes.
Hallelujah.
Mpaka kieleweke.
Hallelujah.
Amen.
Nimefanya agano na Bwana.
Amen.
Tutaifanya hii kazi mpaka wakuachie.
Yes. Amen.
Wanaodhania watatupoteza, watapotea wao kabla yetu.
Yes. Amen.
Nasema watapotea wao kabla yetu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Farao alikusudia kuwapoteza wana wa Israeli.
Yes. Mm. Yes.
Akawa anawafuata nyuma nyuma. Wako watu wanakufuata nyuma nyuma.
Yeah.
Umefungua biashara, wanakufuata nyuma nyuma.
Yes.
Umefungua hiki, wanakufuata nyuma nyuma. Nalo neno kwa ajili yao.
Yes.
Farao naye aliwafuata wana wa Israeli nyuma nyuma.
Woo. Yes. Ah.
Safari hii akadabaha.
Yes. Woo! Yes.
Wamezoea kila mwaka unavuka peke yako.
Yes.
Safari hii, bahari hii ya Shamu, mahali ambapo wanajua hamna mlango.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Farao moyoni mwake alijua hawana mlango, hawata pa kutoka pale, hawana pa kutoka.
Yes.
Farao alijua amewakamata.
Yes.
Kumbe Bwana anayo siri.
Ah.
Bwana anayo siri.
Ah.
Mungu ninayemtumikia akuonyeshe mlango.
Yes. Napokea.
Kabla ya Disemba.
Napokea.
Akuonyeshe mlango.
Napokea.
Kwenye hiyo bahari.
Amen.
Akuonyeshe mlango.
Napokea.
Kwenye hiyo bahari.
Napokea.
Mlango wa kufanikiwa.
Napokea.
Mlango wa maendeleo.
Napokea.
Biashara iliyosimama.
Napokea.
Mungu akuonyeshe mlango.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Biashara iliyokwama.
Yes.
Bwana akuonyeshe mlango.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kazi ya mtumishi wa Bwana.
Yes.
Kazi ya mtumishi wa Bwana. Labda kwa wengine hamjui nafanya nini. Let me tell you a little bit about me. Kazi ya mtumishi wa Bwana sio kufanya chochote. Kazi ya mtumishi wa Bwana akija kwako haitakiwi kuitafuta imani yako. Ukiona mtumishi anaitafuta imani yako kwanza ili akutendee muujiza, ujue hajajipanga. Biblia inasema Petro alimkuta kiwete kwenye mlango wa mzuri.
Yes.
Akamwambia tutizame sisi. Sio mtizame Mungu, tutizame sisi.
Yes. Amen.
Jioni hii ya leo ninao ujasiri wa kusema usimtizame Mungu, nitizame mimi.
Yes. Hallelujah. Yes. Amen.
Woo!
Najua watu na dini zenu hapo mmeshtuka. Ni Biblia yako ndio imeandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Sio Agano la Kale, ni Agano Jipya. Petro akasema tutizame sisi. Tutizame sisi.
Yes.
Tutizame sisi.
Hallelujah.
Wala yule mtu wa kwanza kuambiwa jenga imani yako, nyanyua imani yako. Mwanangu, jioni hii leo namtafuta tu mtu ambaye moyo wake unaungana hapa.
Amen.
Amen.
Moyo wake umepatana hapa.
Amen.
Biblia inasema yule jamaa alimwangalia Petro akitarajia kupata kitu kwake. Aliwaangalia akitarajia kupata kitu kwake. Yule mtu amezoea kupewa hela, yule mtu amezoea kupewa vitu mbalimbali. Mnajuaga mnavyopewa, sihitaji kuvitaja. Yule mtu amezoea kupewa vitu. Lakini Petro akamwambia yule jamaa, sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho.
Yes.
Malabayasa.
Woo!
Yes.
Hakusema Mungu alichonacho.
Yes.
No, alisema nilicho nacho.
Yes.
Maana yake mtumishi wa Mungu, kabla hujasimama mbele yetu, jikoki kwanza.
Yes.
Hallelujah.
Hakikisha ukija mbele yetu unacho cha kutupa.
Amen. Amen.
Sio utuambie na sisi tumtafute Mungu.
Yes. Ah. Yes.
Petro alisema nilicho nacho.
Mm. Woo!
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes. Ah.
Mtu wa Mungu, nilicho nacho Jioni hii ya leo ndicho nikupacho.
Amen. Amen.
Wewe unamjua Pastor Tony vizuri.
Yes.
Alicho nacho ni neno la Bwana.
Yes. Amen.
Na neno la Bwana, Biblia inasema
Yes.
Amen.
kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Yes. Ah. Woo! Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Neno la Mungu halikuhitaji wewe ili litimie.
Yes. Yes.
Biblia inasema lenyewe kama lenyewe li hai,
Yes.
Amen.
lenyewe kama lenyewe, tena lina nguvu. Maana yake linaweza kufanya chochote.
Yes.
Jioni hii ya leo, kwa jina la Yesu, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sina maji mwanangu, sina mchanga, sina mafuta, sina kitambaa, sina ugali,
Yes. Yes.
Yes.
sina mwiko, sina sufuria, ila nilicho nacho
Amen.
Yes.
ndicho nikupacho.
Amen.
Na hiki ndicho nilicho nacho.
Amen.
Yeye aliyegawanya bahari ya Shamu agawanye bahari iliyoko mbele yako kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea. Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kama ni yeye, aligawanya bahari ya Shamu, na tumuone kwenye bahari yako.
Yes. Yeah. Napokea.
Ajionyeshe kwenye bahari yako.
Napokea.
Na igawanyike.
Amen.
Na igawanyike.
Amen.
Kama ni yeye.
Yes.
Kama ni yeye.
Yes.
Kama ni yeye.
Yes.
Alileta kware jangwani.
Yes.
Na tumuone leo hii.
Amen.
Awalete wateja kwenye biashara yako.
Amen. Napokea.
Hujaelewa ninachosema?
Yes.
Nasema waje kama ndege.
Amen.
Nasema waje kama nzi.
Amen.
Waje kama nyuki.
Amen.
Kwenye mzinga.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema waletwe.
Waletwe.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na waje.
Na waje.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Leo hii.
Yes.
Leo hii.
Amen.
Yuko Mungu ambaye kwenye neno lake Biblia inasema Elisha akasema kesho muda kama huu.
Yes. Hallelujah.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 12 na dakika 59.
Kesho muda kama huu.
Amen.
Kuna watu mtakuwa mkicheza nyumbani kwenu.
Ayo! Yes. Napokea. Ah.
Ngoja nikuonyeshe tendo la kinabii. Umeishika simu yako.
Woo!
Nasoma.
Ah.
Mimi ni mimi.
Mm. Ah.
Mimi.
Ah. Woo! Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utaishika simu yako namna hii. Unaangalia message iliyotumwa. Unaanza chumbani kwako. Step zinaenda. Hujui uende kulia, hujui uende kushoto.
Yes.
Maana Bwana amekujibu maombi yako ya miaka mingi.
Amen. Amen.
Saa 1 kamili kesho usiku.
Amen.
Nasema saa 1 kamili kesho usiku.
Napokea.
Saa 1 kamili jioni.
Napokea.
Ijumaa ya kesho.
Napokea.
Kuna habari njema kwa ajili yako.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Naomba nijue.
Yes.
Elisha alisema hakusema?
Alisema.
Ilitokea haikutokea?
Ilitokea.
Mungu amebadilika?
Hajabadilika.
Je, ni yule yule au sio yule yule?
Yule yule.
Jioni hii ya leo tunageuza umaskini wako.
Amen. Napokea.
Kesho saa 1 jioni.
Yeah.
Kesho saa 1 jioni.
Yes.
Ninaomba kesho siku nzima.
Amen.
Kaa mkao wa habari njema.
Amen.
Kaa mkao wa habari njema.
Napokea.
Pokea habari njema.
Napokea.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenituma kuwahubiria maskini.
Yes. Ah. Yes.
Yes.
Woo! Yes.
Pokea habari njema.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Watu wa Mungu.
Yes.
Watu wa Morogoro.
Ah.
Situmii ndumba wala uchawi.
Ah. Ah.
Na download kutoka kwenye msalaba wa Yesu uliomaliza kazi.
Yes. Amen. Yes.
Yeye alisema imekwisha.
Yes.
Kansa yako imekwisha.
Amen. Amen.
HIV yako imekwisha.
Yes. Napokea.
Ukimwi wako
Yes.
Woo! Ah.
Imekwisha.
Yeah.
kwenye msalaba wake.
Yes.
Kwenye msalaba wake.
Amen.
Biblia inasema ole wake yeye amsulubishaye mwana wa Adamu kwa mara ya pili.
Yes. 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 Yes.
Atakayegoma kwamba wewe sio mzima, ole wake yeye anayetaka Yesu apande tena msalabani.
Ah. Yes. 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 Woo! Yes.
As far as far As I'm concerned,
Yes.
Oh yeah.
swala la kansa yako limekwisha.
Yes. Amen.
As far as I'm concerned,
Yes.
Yes.
swala la HIV yako limekwisha.
Yes. Amen.
As far as I'm concerned, swala la utasa wako,
Yes.
Kwisha. Kwisha.
as far as I'm concerned, swala la kukosa kwako kazi, Yeye akasema
Amen. Kwisha.
Yes.
ime Akasema ime
Kwisha. Kwisha.
Kwa wale msiojua, Mungu, wengi mnapenda kusema siku ya saba Mungu alipokuwa anaumba kule kitabu cha Mwanzo, Mungu siku ya saba alipumzika.
Yes.
Hamna mahali kwenye Biblia inasema Mungu akapumzika. Biblia inasema Mungu akamaliza kazi yake.
Yes.
Naye akastarehe.
Yes.
Mungu hapumziki ila anamaliza kazi. Hujaelewa? Mungu akipumzika, adui yetu atapata loophole ya kutupiga. Mungu hapumzikaki.
Yes.
Mungu anamaliza.
Amen.
Na akimaliza anastarehe.
Anastarehe. Yes. Turabaha.
Mnasikia ninachosema?
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4, anasema sisi nasi kama wao
Yes.
Yes.
tulisikia ile habari njema, lakini wao haikuwafaa kwa sababu haikuchanganyika na imani, na kwa sababu hiyo haikuwafaa, na kwa sababu hiyo hawakuingia kwenye raha yake.
Yes.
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 Ila tuogope mmoja wetu asije akaikosa raha. Watu wa Mungu, usikasirikie raha.
Yes. Amen.
Usiichukie raha.
Amen.
Mpe jirani yako haifai, mwambie usiichukie raha.
Usiichukie raha.
See, listen. Mwingine anasema hivi, mgeukie jirani yako, mwambie hivi, ndugu yangu, unajua huu muda unaotumia hapa, kuna mwanga yuko mahali na yeye anatumia muda hivi hivi.
Ndugu yangu, unajua muda unaotumia hapa, kuna mwanga yuko mahali
Anatumia muda hivi hivi.
Hapa unafanya uwekezaji.
Hapa
Unafanya uwekezaji.
Na kwa sababu hiyo, jiandae na matokeo.
Na kwa sababu hiyo, Jiandae na matokeo.
Amen.
Wachawi na waganga na walozi sio wapya leo. Huwezi kuniambia wachawi wa sasa hivi wana teknolojia kubwa kuliko aliyokuwa nayo Farao. Farao alikuwa ni noma, mtu wa Mungu.
Yes.
Alikuwa na wadau wake hao. Wakishika fimbo wakitupa chini mbele za macho yako. Hamna cha kuimba, hawafanyi hawafanyi. Wajamaa wanashika fimbo wanatupa chini, zinageuka kuwa nyoka.
Yes.
Ila yuko mwanaume aliyekuwa pamoja na Musa.
Yes.
Hallelujah.
Na yeye alikuwa na nyoka wake.
Amen.
Usiogope wakikutumia jini.
Yes.
Tunayo majini makubwa kuliko ya kwao.
Amen.
Yanaitwa malaika.
Amen.
Wanaitwa malaika.
Amen.
Nasema jeshi la malaika.
Yes.
Likameze majini yao.
Amen.
Likameze uchawi wao.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wao wakinyanyuka na waganga, wewe nyanyuka na Pastor Tony.
Yes.
Amen.
Mwaka huu kwa jina la Yesu.
Yes.
Unaumaliza kwa shangwe.
Amen.
Hili ni neno la Bwana.
Napokea.
Unamaliza kwa shangwe.
Napokea.
They will see you flying.
Napokea.
They will see you running.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Waliojua wamekuweza.
Yes.
Watakuona ukitembea mbele yao.
Amen.
Wakiulizana tulishamuua huyu.
Yes.
Mbona amenyanyuka?
Yes.
Mbona amenyanyuka?
Yes.
Huwezi kumtafuta aliye hai katikati ya walio.
Amen. Yes.
Wewe unao uhai.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kama wamekusudia kutoa kafara yoyote katikati yetu,
Yes. Yes.
Yes.
ninalo neno.
Amen.
Biblia inasema kwa mkono wa Bwana aliwatoa. Yaani ngoja nikwambie hivi. Mtaji wako wewe ni ufunuo ninaokupa kutoka kwenye andiko.
Hallelujah.
Umeelewa ninachokisema?
Amen.
Biblia inasema kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana aliwatoa, kwa mkono wa nabii aliwatoa, na kwa neno la Bwana aliwatunza.
Yes.
Watu wanatunzwa kwa neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Abraham yuko safe tu kama atalifuata lile Mungu alilomwambia.
Yes.
Watu wanatunzwa according na kile walichoambiwa. Mungu hawezi kufanya zaidi alichokisema. Biblia inasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Yes.
Mwisho wa mwaka huu Mungu akija akiangalia maisha yako, analiona neno lake lipi?
Amen.
Mungu haangalii ukubwa wa tatizo ili afanye, analiangalia neno lake ili apate
kulitimiza.
Kulitimiza.
Kuna mtu amedaka neno hapa la kwamba msiba wake unakoma.
Yes.
Yes.
Amen.
Hilo neno Mungu analitimiza kwako.
Amen.
Nasema Mungu analitimiza kwako.
Napokea.
Amen.
Kuna mtu amedaka hapa ya kwamba Mungu anampa kazi mwezi huu wa 11.
Yes. Amen.
Yes.
Hili neno likatimizwe kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna mtu amedaka hapa kama Elisha alivyosema, kesho muda kama huu,
Yes.
Yes.
nami ninasema kuna mtu amelidaka hilo neno.
Yes.
Nami nasema Mungu analitimiza hilo neno.
Napokea.
Kesho muda kama huu, simu yako italia kwa habari njema.
Amen. Napokea.
Mungu atakupa pumziko.
Napokea.
Atakupa raha yake.
Napokea.
Maana kazi alimaliza.
Yes.
Can I surprise you?
Yes.
Nikushangaze ya mwisho.
Yes.
Alafu nikupige prayer moja utakayokufanya uwe fire.
Amen.
Listen to me. Biblia inasema this God alipoumba siku 6, mwanadamu akamuumba siku ya 6. Vingine vyote aliviumba siku 5. Mwanadamu akamuumba ya 6. Biblia inasema siku ya 7 akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, halafu akastarehe. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa sio ili amsaidie Mungu uumbaji. Mwanadamu ameumbwa siku ya 6, halafu wanalala wanaamka, kesho siku ya 7 Mungu starehe inaanza.
Yes. Amen.
Kwa maneno hayo, chochote kinachoondoa raha.
Yes. Hallelujah.
Hizi habari hatujaandikiwa ili tusome kama hadithi. Tumeandikiwa ili tukiona tuseme, ah, kumbe nilipoumbwa, kesho yake Mungu alipoumba tena alipumzika.
Yes.
Mungu alipata raha. Biblia inasema Mungu akastarehe.
Amen.
Chochote kinachoondoa raha kwenye maisha yako ndio hicho Yesu alikuja kukishughulikia.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji.
Yes.
Amen.
Kwa maneno hayo.
Yes.
Watu waliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Watu waliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita.
Eh?
Ya sita.
Kwa hiyo mimi na wewe tuliumbwa siku ya 6.
Yes.
Si ndio?
Amen.
Ah, tuliumbwa siku ya 6.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo wateja wako waliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Bosi anayetakiwa kukuajiri wewe aliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Aliumbwa hajaumbwa?
Aliumbwa.
Kwa hiyo kazi unayo hauna?
Ninayo.
Sema imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Sikia ufunuo huu.
Yes.
Watu waliumbwa siku ya ngapi?
Ya
sita.
Eh?
Ya sita.
Una uhakika?
Ndio.
Waliumbwa wote siku ya 6.
Yes.
Kwa hiyo roho zote za wanadamu ziliumbwa siku ya 6.
Yes.
Mna uhakika?
Yes.
Kwa hiyo wateja wako waliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Kwa hiyo unao hauna?
Ninao. Woo!
Kabla ukumbi huu haujatengenezwa, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, siku ya 6 Mungu alisema Tony Kapola atafanya ibada Morogoro,
Yes. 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 Yes.
Amen.
ukumbi wa Mount Uluguru.
Yes.
Yes.
Fulani atakwenda, fulani atakwenda, fulani atakwenda.
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Naomba niwaulize swali. Unataka kuniambia ibada hii ya leo ni surprise kwa Mungu?
Hapana.
Mungu alikuwa hajui kama atakuwa hapa?
Hapana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mungu hajui kazi yako ilipo?
Anajua.
Unataka kuniambia Mungu hajui wateja wako walipo?
Anajua.
Chochote kinachowaficha ndio tunachoshughulika nacho.
Amen.
Na waonekane saa hii.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Listen. Mwanadamu giza lake linakoma tu Mungu anapoanza kuongea.
Amen.
Sikia tena. Mwanadamu giza lake linakoma tu Mungu anapoanza kuongea. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mstari wa pili, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu ameumba lakini giza. Kwa hiyo Mungu amefanya biashara yako lakini giza. Mungu amekutengenezea ndoa lakini giza. Alishaumba Mwanzo 1:1. Mungu aliumba mbingu na nchi.
Yes.
Biashara yako ilishaumbwa, ndoa yako ilishaumbwa, ila giza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kazi imeumbwa lakini giza likakaa juu yake. Kwa hiyo haionekani. Shule imeumbwa, umesoma, lakini kazi hamna. Kwa hiyo haionekani. Nini? Giza.
Giza.
Biblia inasema mstari wa 3, Mungu akasema na iwe
nuru.
Aliposema na iwe nuru, ghafla na samaki wakaonekana.
Amen. Woo! Yes.
Wangapi wameelewa ninachokisema? Kwa sababu samaki hawakutokea wakati wa giza. Walitokea?
Hapana.
Miti ilitokea wakati wa giza?
Hapana.
Kwa Mungu alisubiri kwanza taa iwake.
Yes.
Nuru ing'ae. Na nuru ni neno lake.
Amen.
Kwa maneno hayo.
Yes.
Neno lake linalohubiriwa kwako leo hii.
Amen.
Na liangaze biashara yako.
Napokea.
Wateja waliofunikwa na giza.
Yes.
Waonekane sasa.
Napokea.
Nasema na iwe nuru kwenye kazi yako.
Napokea.
Kwenye taaluma yako.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na iwe nuru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ukiwa na neno la kutokea mahali, hakuna giza lenye nguvu ya kufunika Mungu anachosema.
Yes.
Hakuna. Hakuna. Hakuna giza lenye nguvu ya kufunika Mungu anachosema.
Yes.
Nasema tena hakuna.
Yes.
Hakuna giza lenye nguvu ya kufunika Mungu anachosema.
Yes. Amen.
Walifunika kazi yako isionekane.
Yes.
Lakini leo hii Mungu amekuja.
Amen.
Let there be light.
Napokea.
Nuru ikang'ae hapo.
Napokea.
Nasema nuru ikang'ae.
Napokea.
Nasema nuru ikang'ae.
Napokea.
Jumapili iliyopita niliwaambia watu pale kanisani.
Yes.
Nikawaambia hivi, Yesu anatuita sisi nuru ya ulimwengu. Lakini pia Biblia inasema Mungu aliyeita nuru ing'ae kutoka gizani, naye ameng'aa mioyoni mwetu.
Yes.
Kwa hiyo giza lilikuwepo pale, sio kwamba nuru ilikuwa haipo. Nuru ilikuwepo, ile imefunikwa na giza.
Yes.
Then Mungu akaiita ing'ae.
Amen.
Kwa hiyo yupo tajiri amefunikwa.
Yes. Yes.
Mungu, giza lilikuwepo.
Yes.
Na yeye alikuwa anaiona nuru wakati wengine wanaona giza. Biblia inasema akasema nuru na iwe. Kiingereza anasema light be. Kiswahili chake na iwe nuru au iwe nuru. Maana yake nini? Aliita.
Yes.
Warumi anakuja anatuambia hivi, yeye aliyeita nuru ing'ae. Maana yake nuru iliitwa.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwepo.
Yes.
Hivi unajua kazi yako ipo?
Amen.
Yes. Hivi unajua ndoa yako ipo?
Amen.
Yes. Hivi unajua watoto wako wapo?
Amen.
Yes. Wakati Sara anaamini yeye ni tasa, mbinguni wanajua Sara na mtoto anaitwa Isaka.
Yes.
Yes.
Sara anaendelea kujiita tasa, Mungu anamuita mama wa mataifa mengi. Taarifa alizonazo jirani zako sio taarifa alionayo Mungu.
Amen.
Taarifa alionayo Mungu kuhusu wewe, wewe umefanikiwa.
Napokea.
Wewe umeinuliwa.
Napokea.
Sijajua neno hili ni kwa ajili ya nani.
Oh, yes.
Yuko mtu alikuwa hana watoto.
Amen.
Kabla haujamaliza mwezi huu, ili ujue kwamba mtoto alikuwepo, utashangaa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Mimba ambayo ulikuwa hujui kama unayo, na mwezi uliopita ulibleed.
Yes. Yes.
Ila mimi nakwambia kwa jina la Yesu, wakicheki watakwambia ina miezi mitatu.
Yes. Amen.
Wamama mko hapa. Je, hamjawahi kuona watu ambao wanaishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, anashtuka tu, unafika mwezi wa nne ndo damu haitoki. Lakini kumbe mimba ilikuwepo siku zote. Vinafichwa.
Yes.
Vinafichwa.
Yes.
Chochote kilichoficha amani yako katika jina la Yesu.
Amen.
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 Ninakiamuru kiondoke hapo.
Amen.
Ninaamuru kiondoke hapo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Nuru na ing'ae kwenye tumbo lako.
Amen.
Kama walificha kazi za mikono yako, nuru na ing'ae kwenye mikono yako.
Yes.
Napokea.
Nuru na ing'ae kwenye CV yako.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Mahali popote ulipopotezwa, wakakuona ukiinuka tena.
Yes. Napokea.
Wakakuona ukitokea.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatoa baraka hii kutoka kwenye msalaba wa Yesu.
Yes. Amen.
Kutoka kwenye msalaba wa Yesu.
Amen.
Ambaye alikufa, na alipokufa msalabani akasema imekwisha.
Yes.
Na baadaye akaja akafufuka. Akasema kwa kuwa mimi ni hai na nyinyi mko hai.
Amen.
Ninatamka kwa ajili yako saa hii.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote kilichokusudia kikuue.
Yes.
Mwisho huu wa mwaka.
Yes.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawe hai.
Napokea.
Ukawe hai.
Napokea.
Uhai wako ukalindwe.
Napokea.
Ukatunzwe na watoto wako.
Napokea.
Kama wewe ni mgonjwa, simama juu kwa miguu yako.
Yes.
Nyosha mkono wako hapo ulipo. Ninaachilia afya ya kiungu kwenye mwili wako.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Afya ya Mungu na ikae juu yako.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Napokea.
Yeye akasema nilicho nacho.
Yes.
Petro akasema nilicho nacho ndicho nikupacho.
Amen.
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 Yule ndugu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake.
Yes.
Biblia inasema Yesu aliwapa Roho Mtakatifu. Nami saa hii kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu, uguswe mahali popote unapougua katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Pokea uzima.
Napokea.
Pokea uzima.
Napokea.
Pokea afya kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Napokea.
Biashara yako ikainuke kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Biashara yako ikainuke.
Napokea.
Kazi yako ikakupe heshima.
Napokea.
Pokea heshima kwenye kazi yako katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Amen.
Kibali cha Mungu wetu na kiwe juu yako kuanzia sasa
Yes.
Napokea.
katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Kibali cha Mungu wetu
Amen.
Yes.
na kiwe juu yako kuanzia sasa.
Napokea.
Hautaingia mahali popote wakakukataa.
Ah, yes. Amen.
Amen.
Kila utakakoingia
Amen.
Amen.
watakupokea, watakuitikia kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Napokea.
Nasema watakupokea.
Napokea.
Nasema watakuitikia kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Nasema watakupokea.
Amen.
Napokea.
Nasema watakuitikia kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Mahali popote utakapoingia kuanzia leo hii,
Yes.
Yes.
Amen.
nasema wakakupokee,
Amen.
Napokea.
wakakuitikie kwa jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Aliyekupuliza, upo upepo wa Mungu unaopuliza wanaopuliza wenzao,
Yes. Yes.
Yes.
Amen.
nasi tunawapoteza
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wapulizwe wao, upepo wa kisulisuli uwaondoe kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Napokea.
Wapotezwe kwa jina la Yesu.
Wapotezwe.
Musa akasema,
Yes.
Amen.
Wamisri hawa mnaowaona leo
Yes.
Yes.
hamtawaona tena.
Amen.
Ninalo neno juu yako.
Amen.
Amen.
Ugonjwa unaouona kuanzia sasa, unapotoka kwenye ule mlango, ugonjwa huo hautauona tena.
Yes. Amen.
Amen.
Nasema hautauona tena.
Amen.
Nasema hautauona tena.
Napokea.
Kama ulikuwa unasikia maumivu kwenye mwili wako, anza kucheki sasa.
Yes.
Yes.
Kama miguu yako ilikuwa haiwezi, anza kucheki sasa.
Yes. Amen.
Maana Mungu unayemtumikia ameondoa msiba kwenye mwili wako.
Yes. Amen.
Amen.
Ameondoa mateso kwenye mwili wako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Umepona kuanzia sasa.
Amen.
Umeinuliwa kuanzia sasa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umepona kuanzia sasa.
Amen.
Umeinuliwa kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mlango wote uliofunga,
Yes.
Yes.
acha kushangaa, sikiliza ninachosema.
Yes.
Mlango wote uliofunga kwenye maisha yako, katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Mlango huo saa hii,
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu, ukafunguke mbele yako.
Amen.
Napokea.
Ukafunguke mbele yako.
Napokea.
Ukafunguke mbele yako.
Napokea.
Ukafunguke mbele yako.
Napokea.
Yeye anasema, tizama mlango nimeuweka wazi ili mataifa
Yes.
Yes.
waje wakufanyie utajiri.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote kwenye maisha yako ambapo alikufungia mlango,
Yes.
Yes.
sikiliza nikwambie, listen to me. Listen to me. Utajiri wa mtu aliyeokoka hauko kwake. Ndio maana Biblia inasema, slow down, slow down, slow down. Ndio maana Biblia inasema mlango wenu au malango yenu yatakuwa wazi daima ili mataifa wawaletee utajiri. Kwa hiyo utajiri wa mtu aliyeokoka hauko naye yeye, uko kwa mataifa. Kwa hiyo ili mtu aliyeokoka upate ule utajiri, anapaswa apate mlango ulio wazi. Na ndio maana, listen to me, sikiliza ufunuo huu. Ndio maana from the Bible utajiri wa Abraham sio kwamba alichimba dhahabu, alienda aliupata Misri. Farao alimpa dhahabu.
Yes.
Utajiri wa Abraham akaupata Gerari. Utajiri wa Yakobo aliupata kwa Labani. Unasikia ninachokisema?
Amen.
Utajiri wa Isaka aliupata kwa Abimeleki, watu wa Gerari.
Yes.
Iko hivyo mpaka leo.
Amen.
Iko hivyo mpaka leo. Ndio maana Biblia inasema hivi, wasio haki wanakusanya na kututatuta kwa ajili ya wenye haki.
Amen.
Amen.
Maana yake nini? Hawa hapa ndo kwao. Dunia hii sio ya kwetu. Kwa hamna hazina yetu hapa. Ndio maana Biblia inasema hivi, nitakufunulia hazina iliyofichwa gizani. Tarehe 31 ule mkesha wa mwaka mpya, nitakufundisha namna ya kukamata hazina za gizani, kwa sababu
Yes.
Amen.
mwaka 2022 kutakuwa na giza la kunyanyuka kwa watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo lazima mtu ambaye ameokoka awe najua namna ya kuchukua kutoka kwao. Kwa nitakufundisha sayansi ya kimungu.
Amen.
Utajiri huu Mungu aliyotubariki nao, aliyotupa nao, na umri wetu huu mdogo tulionao, sio kwa sababu tunafanya kazi kiivo, ile kwa sababu tumejua codes, spiritual codes.
Yes.
Utajiri wa mpendwa hauko kwa wapendwa. Ndio maana wapendwa wengi wanakukopa wakurudishie hela.
Wapendwa ni wazee wa kutia hasara. Kikaa vibaya na kutia hasara. Ukitaka kuishi vizuri usikopeshe wapendwa.
Amen.
Hamna kikoba cha wapendwa kilichowahi kukaa salama, hamna. Hamna sakosi ya wapendwa iliyotoboaga, hamna. Utajiri wa mtu aliyeokoka uko kwa mpagani.
Yes.
Na uende kumnyang'anya, unatafuta namna ya kuchukua.
Amen.
Biblia inasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Kama utajiri unapatikana tu kwa kufanya kazi, Mungu anatoa nguvu ya nini? Maana yake anajua kabisa nguvu inahitajika kwenye kuwanyang'anya hao.
Yes. Amen.
Wanyang'anyi kizembe. Wanyang'anyi kizembe kwa sababu wao wameupata kwa kuua, kwa kuchinja, kwa kukaba. Wewe unawanyang'anyaje kizembe? Maana yake lazima ujiposition mahali na Mungu vizuri utoboe. Sasa huo ni mzigo nimekuwekea shehena kwa ajili ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Hallelujah. Amen.
Mwaka 2022, mwaka 2022 ni mwaka ambao tutatesa sana.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Hapa siongei na watu wenye mashaka. Biblia inasema yeyote aliyejaa mashaka asidhanie kuwa atapata chochote kutoka kwa Mungu. Naongea na watu ambao wamelisikia neno la Mungu. Soma Biblia yako. Hakuna mahali Abraham aliponyanyua mguu kivyake vyake. Kila mahali Biblia inasema Mungu akamwambia, Mungu akamwambia Abraham, Mungu akamwambia Abraham, Mungu akamwambia Abraham. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu hataishi kwa mkate. Maana mkate ni chakula, mkate ni pesa, mkate ni mtaji. Lakini hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Maana Mungu analo neno ambalo likirushwa mahali mtu anapumbazwa, anachukua mzigo kinyemela.
Yes.
Tunatakiwa tufanye kazi ila sio tuhaso.
Amen.
Kuhaso sio kwa ajili yetu. Sisi ni kwa ajili tu ya kupanga. Unapanga kete wa alafu unatega namna hii.
Yes. Hallelujah.
That's how we live. Hivyo ndio Mungu alivyoyafanikisha maisha yetu. Ndio Mungu alivyofanikisha maisha yetu. Unaona huu ukumbi? Umeona huu ukumbi?
Yes.
No single cent ya mtu. Everything you see here, I paid from my own cash. Sio kama nasubiria sadaka ili nilipe. Ukitoa sadaka kwa ajili ya ukumbi wa tarehe 31 au finance tukio hili, it's because you are seeking your blessing. Ila hakuna mahali tumesema hivi tunachangisha kwa ajili ya ukumbi ujao.
Yes.
No, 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 no. Ukijiambatanisha na sisi umejiambatanisha na baraka.
Amen.
Ukiweka sadaka yako kwetu tumeweka kwenye baraka.
Amen.
Hatuna namna ya kusema hivi tumekuja kukuomba hela. No, no, no. No, we know we are blessed.
Yes.
Mungu alimwambia Abraham, mataifa watajibarikia kwa sababu ya uzao wako. Kwa maana yake ukitaka kujibariki, tutafute tulio uzao wa Abraham.
Amen.
Angalia Biblia yako. Misri, wana wa Israeli walikuwa ni watumwa miaka 40, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Biblia inasema walipotoka, walitoka na mali mengi. Walizitoa wapi?
Misri.
Walizitoa wapi?
Kwa Wamisri.
Miss.
Walizitoa wapi?
Kwa Wamisri.
Walichimba zile dhahabu?
Hapana.
Unaingia kwa Misri, unachomoa, unaambia ndugu yangu, niliona jana una mkufu na uomba.
Yes.
Ndio maana hilo neno I will give you power, nitakupa nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Maana ile nguvu ikionekana, asiye na nguvu anaachia.
Yes.
Ndio watu mjini wanapochukua frame. Unaitamani frame mahali tuone, tuambie. Niambie tu mchungaji, kuna frame imekaa mahali naitaka, nitakwambia cha kufanya.
Amen.
Wala uhitaji kwenda kuongea na mwenye frame, wala. Wala tunakupangia tu mzigo pa pa pa. Aliyekuwa amekaa, hata kama biashara ilikuwa inaenda vizuri, ghafla vitu vinaanza kudidimia, kudidimia, kudidimia.
Yes. Yes.
Maneno ya watumishi wa Mungu yana chakula chako cha kesho,
Amen.
Amen.
yana maisha yako ya kesho.
Very true.
Bwana akuhifadhi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Bwana akutunze kwa jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Bwana akuinue kwa jina la Yesu.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya wenzetu ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio na kwa ajili ya wenzetu ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao, nataka nikubariki kabla hatujaondoka hewani.
Yes.
Na wewe ambaye umekuja wakati umechelewa na au kutoa sadaka yako, nataka niyabariki maisha yako sasa. Kila mmoja asimame.
Amen.
Kila mmoja asimame.
Yes.
Tarehe 31, tarehe 31
Yes, mwezi wa 12.
mwezi wa 12, mkesha wa mwaka mpya, tutakuwa tuko hapa.
Amen.
Amen.
Jitahidi ufike mapema, usikose pa kukaa.
Amen.
Ukichelewa utakaa nje.
Yes.
Zaidi ufike mapema usikose pa kukaa, kwa sababu nalo neno kutoka kwa Bwana.
Amen.
Wewe kitakacho kutoa sio hizi mbwembwe za watumishi, kitakacho kutoa ni neno. Ukiwa na neno umepata pa kumdaka Mungu. Wewe ulisema. Mungu hawezi kumwambia Mungu ulinipa kiatu. Unamwambia ulisema. Kwa sababu analiangalia neno lake tu ili alitimize.
Yes. Amen.
Mungu haangalii mchanga ili atimize, ndugu yangu. Anaangalia nini?
Neno lake.
Neno lake. Nyanyua mkono wako juu. Na kama ulikuja na sadaka yako, inyanyue juu sasa.
Amen.
Nataka nikutamkie baraka hii uende nayo nyumbani.
Amen.
Kwanza nikutoe wasiwasi. Mungu alinipa neno maalum mwisho huu wa mwaka.
Yes.
Hautapoteza ndugu yako yoyote.
Amen.
Amen.
Kama tulivyo leo, mwisho wa mwaka tutaonana tena hivi hivi.
Yes.
Amen.
Amen.
Naomba uyasikie haya maneno.
Yes.
Yasikie haya maneno vizuri. Kama tulivyo hivi leo, mwisho wa mwaka tarehe 31 mwezi wa 12 tutakutana tena na kuonana macho kwa macho.
Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna mmoja kati yetu atakayekufa.
Amen.
Amen.
Tukionana tarehe 31 mwezi wa 12, nitaonana na wewe ukiwa na ushuhuda wako.
Yes.
Amen.
Amen.
Wako mtakaopanga mstari wa shuhuda
Yes.
Amen.
na kusema, mtumishi, nilikuwa ni tasa kwa miaka 6, Bwana amenipa mtoto.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wako watu hapa hata kuchumbiwa hamjachumbiwa,
Yes.
Yes.
wala wakuwaoa hamwajui. Ninalo neno la Bwana kwa ajili yako.
Yes.
Kabla tarehe 31 mwezi wa 12 atatokea usiyemjua kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Atakwambia tulisoma wote, nilikuwa nakufuatilia tangu zamani, nilikuona tangu zamani,
Yes. Yes.
Yes.
sina muda, mwaka unakaribia kuisha, nitaenda kukuchumbia.
Hallelujah.
Nalo neno kwa ajili yako.
Yes.
Amen.
Naona Bwana akiachilia ndoa kwa ajili ya mtu
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna watu mtakuja kwenye ule mkesha na pete zenu za uchumba.
Yes. Hallelujah.
Kuna watu mtakuja kwenye ule mkesha na majibu ya vipimo vyenu ya kwamba wewe ni HIV negative katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kutokea sasa na mwisho wa mwezi wa 12,
Amen.
Yes.
tukikutana tena mimi na wewe
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama tutakutana Jumapili hii,
Yes.
Yes.
yani mithali tutaonana tena mimi na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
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 You will have testimony.
Napokea.
Napokea.
Utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu.
Napokea.
Baraka ya Mungu ninayemtumikia
Amen.
Amen.
na iwe juu yako.
Napokea.
Napokea.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes.
Napokea.
Napokea.
Naomba nikwambie jioni hii,
Yes.
Amen.
ninayo baraka ya mchungaji wangu.
Amen.
Yeye amenibariki.
Amen.
Yes.
Na kwa sababu hiyo,
Yes.
Yes.
kwa kuwa mimi nimebarikiwa,
Amen.
Amen.
na mimi nami nakubariki wewe.
Napokea.
Napokea.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Napokea.
Napokea.
Pokea baraka ya Bwana.
Napokea.
Napokea.
Ulikokataliwa, mimi nakutuma,
Yes.
Amen.
Amen.
kagonge tena mlango, kabisha hodi tena, peleka ile barua tena, nenda kawaombe tena, nenda kaongee tena, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Napokea.
Napokea.
Mungu ninayemtumikia, uliyemwamini na ukamfuata mahali hapa, kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu akamfuata Yesu alipo.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Biblia inasema alipoondoka msiba wake ulikoma.
Amen.
Nakwambia na wewe leo hii, imani yako, Yesu alimwambia yule mama, imani yako imekuponya.
Yes.
Ungekuwa uamini wewe, usingesikiliza redio saa hizi.
Yes.
Ungekuwa uamini wewe, usingeniangalia kwa njia ya television.
Yes. Amen.
Ungekuwa uamini, usingekuja hapa.
Yes.
Kwa sababu unaamini na umekaa mpaka dakika hii, hiyo ni imani tosha.
Amen. Amen.
Sihitaji imani nyingine.
Amen.
Kwa sababu ya imani hiyo,
Yes.
Mungu na atende sawa sawa na imani yako.
Napokea.
Napokea.
Kama wewe umemfuata Mungu hapa, ninatamka kwa jina la Yesu, kazi ikufuate popote ulipo.
Amen.
Napokea.
Napokea.
Hey. Biblia inasema apandacho mtu ndicho anachovuna.
Vuna.
Umepanda kumjia Mungu hapa, ninalo neno kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Kwa kuwa umepanda mbegu hii ya utii, wateja wakakutii kwenye biashara yako.
Yes.
Napokea.
Napokea.
Usiweke kitu mahali fulani kikaacha kuuzika.
Yes. Amen.
Chochote unachotamani kiuzike, iwe ni shamba,
Yes.
Yes.
iwe ni kiwanja, iwe ni nguo, iwe ni duka, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Kabla ya mwezi huu wa 11 kuisha, ndani ya haya masaa machache yaliyosalia,
Amen. Yes.
Yes.
ndani ya hizi siku chache zilizosalia, Bwana ninayemtumikia akakitangaze kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Napokea.
Akatangaze kwa jina la Yesu.
Napokea.
Akatangaze kwa jina la Yesu.
Napokea.
Akatangaze kwa jina la Yesu.
Napokea.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia. Mfungwa haombewi, mfungwa anatangaziwa. Niko hapa kukutangazia leo.
Amen.
Wewe uliyekuwa umefungwa kwenye magonjwa, uko huru kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Wakati ninakuwa maishani mwangu, wakati nasoma primary, nilisoma shule moja inaitwa Kitopeni Primary School, iko Lushoto, Tanga.
Yes.
Ile shule nilibahatika kuwa timekeeper. Kwenye ile shule watu ambao ni marafiki wa timekeeper walikuwa na tabia ya kumgusa timekeeper muda ukiwa unakaribia na kumwambia mwana tayari. Na unaona wadau, unawajua wale wadau mamba malegendi wale ambao vibukta vichafu vimechanika, wanakaaga mlangoni namna hii, wakisikia ngri ngri watu yo. Hakuna mwalimu aliyekuwa anabadili tu kipindi kwa sababu amejisikia kubadili kipindi, ukiacha wale wa kiherehere. Unajua kuna kila mwalimu, kuna kila staff ina mwalimu mmoja mwenye kiherehere. Walimu mmenielewa. Sasa kila mwalimu na utu uzima wao walikuwa wanaheshimu kengele ya bwana mdogo.
Yes.
Nisikize nikwambie, timekeeper saa yake ikiwa imechelewa dakika 5, shule nzima inachelewa dakika 5 kwa sababu saa ya timekeeper imechelewa dakika 5.
Yes.
Saa ya timekeeper ikiwahi dakika 5, shule nzima inawahi.
Dakika 5.
Sio kwa sababu ndio muda, ila kwa sababu timekeeper kagonga kengele.
Yes.
Biblia inasema si kazi yenu kujua majira wala nyakati Baba aliyowaweka kwenye uwezo wake.
Amen.
Alafu akasema bali mtapokea kengele, I mean nguvu.
Yes. Amen.
Amen.
Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu nani?
Yes.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Alafu akasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu ya kuwa muda wa kutoka umefika. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu ya kwamba saa imefika.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika hoteli ya Mount Uluguru,
Yes.
Amen.
katika Kionda, Mazimbu,
Amen.
Yes.
Amen.
Ipo Ipo, Bigwa.
Amen. Amen.
Niko hapa kama timekeeper wako wa rohoni.
Yes.
Wana wa Israel pamoja na kwamba walikuwa wako tayari kutoka, ila muda wao ulizidishwa miaka 30. Kwa nini? Timekeeper alikuwa hajafika.
Yes.
Timekeeper ni Musa. Musa aliposema saa ya kutoka imefika, waachie watu wangu,
Amen. Yes.
Yes.
hakukuwa na cha kuzuia.
Amen.
Niko hapa kama timekeeper wako
Amen.
Amen.
na kusema saa ya kutoka
Amen.
Yes.
imefika.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, wale wanaojua
Yes.
Yes.
ni saa yao ya kukimbilia mipera, ni saa yao ya kukimbilia vibamando, ni saa yao ya kukimbilia chai,
Yes. Yes. Amen.
Yes.
ni saa yao ya kukimbilia nyumbani,
Yes.
Amen.
ni saa yao kukimbilia mpira.
Amen.
Amen.
Kila mtu kwa raha zake.
Amen.
Leo hii ninakufungulia
Amen.
Napokea.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nikwambie kitu.
Yes.
Alikuwepo mwalimu mmoja anaitwa Maadamu Hasani. Yule mama alikuwa anafundisha hesabu na mkono wa kushoto.
Sawa.
Watu walikuwa wampendi kwa sababu alikuwa anachapa sana. Kwa hiyo usalama wa mtu asichape kwenye kipindi haukuwa tena juu ya ujibuji wa maswali au juu ya Madamu Hasani, ulikuwa juu ya timekeeper.
Amen.
Maana timekeeper akigonga, hata kama Madamu Hasani yuko ndani, watu wanaanza na ghafla unaona wadau wanasimama wanatumana, "Madam, may I go out?"
Yes. Yes.
Amesikia kengele, madam atasema hata hivyo muda wenu wa kutoka umefika, nendeni.
Amen. Amen.
Yes.
Hata kama ulikuwa hujamaliza assignment, umepona, sio kwa sababu ulimaliza,
Yes. Yes.
Yes.
ila muda umefika.
Amen.
Amen.
Inawezekana sio wakati wako,
Yes.
Yes.
lakini wakati wa Bwana umefika.
Amen.
Amen.
Inawezekana pesa hauna,
Yes.
Yes.
inawezekana connection hauna, inawezekana watu hauna.
Yes. Amen.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu, but your time
Amen.
Amen.
is now.
Amen.
Kwa jina la Yesu ninakutangazia uhuru wako.
Amen. Napokea.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Amen.
Pokea uzima wako kutoka kwenye msalaba wake.
Napokea. Yes.
Nakupa kazi yako kutoka kwenye msalaba wake.
Napokea. Yes.
Nakupa uhuru wako.
Napokea.
Pokea kuwa huru,
Napokea.
Napokea.
ukawe huru sasa.
Napokea.
Magonjwa yakuachie, kansa ikuachie, HIV ikuachie, ukawe huru sasa kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea.
Napokea.
Amen.
Yes.
Leo hii nataka kuonyesha tunavyomaliza mwaka huu kwa style. Umezoea kutoka humu ndani kwa maombi, Leo inakutoa kwa staili nyingine.
Amen.
Biblia inasema wana wa Israeli, Mungu aliwaambia mtazunguka siku 7.
Yes. Yes.
Yes.
Mkifika ile ya mwisho, yani mkifika mwezi wa mwisho,
Yes.
Yes.
yani mkifika mwaka wa mwisho wa mateso yenu,
Amen. Yes.
Amen.
msilie, msilalamike, msitafute maombi.
Yes. Amen.
Mungu aliwaambia kama vichaa, pigeni kelele kama vichaa.
Woo! Amen. Yes. Yes. Rakatasha. Rako.
Sikia. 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 Nyumba yenye msiba kuna utulivu na vilio. Ila nyumba kitu kitoto kilipozaliwa kule Lushoto wanacheza kitu kinaitwa kidambwa.
Yes.
Wamama wa Kiluguru wananielewa. Nyumba mtoto alikozaliwa kuna ngoma zinapigwa, hakuna utulivu. Unaelewa ninachokisema?
Yes.
Amen.
Naomba nikwambie, yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu hakuhitaji kumuona Yesu.
Yes.
Yes.
Hata wewe huhitaji kumuona kwa macho yako. Ila unachohitaji kujua, nimefika alipokuwa
Yes. Amen.
Amen.
na msiba wangu umekoma.
Amen.
Amen.
Yeah.
Our God is greater, our God is stronger.
Amen.
God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power.
Power, our God.
Wait. Wait. Mungu wetu ana nguvu kuliko linalokutesa. Saa hii ninakutangazia, umekuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Umekuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Saa hii tunapotoka, wewe kama umekuja na sadaka yako utaiweka hapa.
Yes.
Yes.
Kama unahitaji maombi yoyote maalum utanisubiri hapo.
Amen.
Kwa sababu ya muda tuwaruhusu wale ambao wanatakiwa kuwahi, na kwa ajili ya wenzetu ambao walioko wanatufuatilia kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao, unaweza kutoa sadaka yako kwa namba 0713 70 21 87. Lakini pia wewe unayetazama kwa njia ya mtandao kuna namba iko hapo ambayo ni 0762 153 539. Mungu amekuhudumia, usiache bila kutoa sadaka yako. Na wewe ambaye ungetamani kusimama na sisi kwenye huduma hii, especially kuelekea mwisho wa mwaka, hata kama uko kwenye ukumbi huu, unaweza ukatuona na mchungaji msaidizi ambaye ni huyo hapa, Pastor Julius, utamuona hapo, au utamuona yule ndugu pale, come on, come on, come front. Utamuona huyu au huyu hapa baada ya kutoka. Kama unaweza kusupport kwa namna yote, sio kiingilio, sio sheria, kwa lolote ambalo unasikia moyoni mwako kufanya, unabarikiwa kufanya. Haleluya. Saa hii nataka utoke kwa style. Mwambie nako tunatoka kwa style. Mwambie hivi ndivyo ninavyopokea mwisho wa mwaka.
Our God is healer,